Naam, msikilizaji, hii ni sehemu ya pili. Karibu sana tuweze kusonga mbele na tuweze kujua sasa ni nani atakayeaminika kwa Mama Nala. Je, ni Naserian ama ni baba mwenye nyumba? Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji Habiba mara moja. Tunasonga mbele. Sasa Mama Nala akasema, hey Jesus, Jesus, Jesus. Nini hiki naona? Eh? Nini kinaendelea hapa? Hebu naomba mniambie nini kinaendelea hapa? Nauliza nyinyi, nini kinaendelea hapa? Baba akasema, yaani mke wangu, unajua mimi sijawahi kuona mtoto mwenye tabia za hovyo kama huyo. Yaani mimi nimekaa sebuleni, kapiga kelele kuwa eti kaanguka. Na kuja hapo nakuta eti amevua nguo zote. Analazimisha mimi nilale naye. Hivi ulitoa wapi takataka nguruwe kama hii? Unaileta ndani kwangu? Sasa bwana nikasema, msikilizaji, nikasema kwamba mama sio kweli. Baba akasema kelele, malaya mkubwa wewe. Sio kweli kabisa. Sio kweli nini? Wewe ulikuwa unanitegatega mimi hapa. Mpaka nikashangaa bana. Msikilizaji, hapo nikabakia kimya nalia. Mama akasema kwamba oho, huyu alikuita kukutega, si ndio? Haya, ulikuwa unapiga kelele za nini? Nataka kujua hilo. Baba akasema kwamba huyu mtoto ni mshenzi bwana. Yaani kwa nilichokiona mpaka nikajikuta napiga kelele bwana. Maana mimi sikuamini kama mtoto wa makamu haya anaweza kunifanyia uhuni wa kiasi bwana. Yaani huyu ni wa kunionyesha mimi, yani tunda lake kabisa. Mshenzi kabisa huyu bwana. Hapo mama sasa akaniangalia. Akaniambia, Nase, ni nini kinaendelea hapa? Eh? Nini kinaendelea hapa? Nikasema mama, naomba unisamee, ni baba ndo alitaka kunibaka. Mama akasema, Nala, tangia lini mume wangu akawa na tabia hizi? Yaani utake kubakwa wewe? Eh? Ndio unamaanisha hivyo? Nikasema ndio mama. Na amekuwa ananibaka muda sana, na sio kuanzia, yani sio kwamba tukaanza leo. Na leo ndo alitaka kunifanyia hivi tena, ndo nikamng'ata begani. Baba akanisogelea, akanikata kibao cha maana. Mpaka sasa nipepesuka. Kisha akasema huyu mtoto ni mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi na mke mzuri. Mke wangu ana kila kitu bwana. Nimwache tena nini? Mimi je nikubaki wewe? Hivyo mtoto una akili wewe? Eh? Kwa hiyo mimi yani nimekosa yani wanawake wote mpaka nije kukulala wewe. Hivi una adabu kabisa? Eh? Msikilizaji, hapo huyu baba nikafura mpaka anataka kupasuka kwa hasira. Nyie, hapo ndo nilielewa katika hii dunia kuna watu ni nyoka. Tena ni nyoka haswa. Nilibaki nimesimama tuli, hata sielewi kama mama ataniamini tena ama vipi. Huyu baba akasema kwamba Nala, mimi na wewe tunajuana. Tunajuana sana. Na mimi na wewe ni tunaheshimiana mno. Tangu unanijua ushawahi yaani ushawahi hata nifumania na mwanamke mimi? Eh? Ndio nije kumtamani mwanao kumsaa? Eh? Mimi nilichogundua huyu binti ni mgombanishi. Simtaki nyumbani kwangu. Maana naona huyu atanivunjia ndoa yangu kabisa mapema kabisa. Basi baba kwa hasira akatoka ndani. Mama Nala akanisogelea, akaniambia kwamba kumbe wewe binti ni muongo hivi. Eh? Yaani stage uliofikia ndo unataka kuniibia mimi mwanaume wangu kweli? Nakuuliza wewe, unataka kunichukulia mume wangu mimi? Eh? Nikasema hapana mama. Hapo msikilizaji, machozi ni yananishuka na kujitetea sana maskini. Mimi hata ni kwanza kujitetea hata siwezi sana. Huyu mama akasema kwamba sasa sikia, kuniibia mume wangu huwezi. Kama ulihisi ukiwa na huyu baba utafika hapa nilipo, basi jua umechelewa. Hautakuwa mimi kamwe. Mimi Nala ni mimi tu. Na kwa wema, yani kwa wema niliokusaidia, ila naona kwamba ni kama hauna adabu na wala haukumbuki wema niliokufanyia kabisa. Kama mpaka unapanga kunipindua na kumtega mume wangu, hunifai tena. Na wewe ni simba mdogo Nase. Na naona kabisa haya ndo malipo ya kukusaidia wewe. I say, nikapiga magoti msikilizaji. Nikasema mama Nala, naomba niamini, mimi sijawahi kumtega baba. Ni yeye ndo alikuwa ananiingilia kwa nguvu sana mama. Mama Nala akasema koma, koma wewe. Kumuongopea tu mume wangu. Nyewe watoto wa Kimasai huwa mnaingiliwa mapema sana. Ukuta hapo ushaolewa na ulishakuwa unafanywa tangu huko. Alafu leo ndo nataka kumsingizia mume wangu. Msichana, msichana, binti, mimi siwezi kuvunja ndoa kwa ajili yako wewe mpitaji. Kwani mimi ndugu yangu wewe? Haya, tufanye ulikuwa unabakwa. Kwa nini hukusema huko nyuma? Kwa nini hukutoa taarifa? Mpaka leo nimekufumania ndo unaanza kujiongelesha. I say, nilibaki nalia tu. Mama Nala akaniambia sasa basi, sitaki upumbavu wako kabisa. Naomba vaa, beba kila kilicho cha kwako, naomba ondoke. Nyie, huu ulikuwa ni usiku kama wa saa 3 hivi. Mimi naenda wapi? Na hii Dar es Salaam. Sina hata ndugu, sina jamaa, sina rafiki. Nilimpigia mama magoti haraka. Nikamwambia mama, naomba unisamee, nisamee sana mama, naomba unisamee, mimi sina pa kwenda mama, mimi nitaenda wapi? Mama Nala akasema Sema mimi ni mama yako. Eh? Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako kuanzia lini? Kuanzia lini? Nimekuzaa mimi? Ningekuwa mama yako ungetaka kutembea na mume wangu? Mpumbavu wewe. Hebu bwana, kama hauna adabu. Tena wewe una nia mbaya na mimi wewe. Huwezi kukaa hapa kwangu. Naomba utoke. Usije kuniharibia nyumba yangu mimi. Nikasema mama, naomba basi unisamee mama, naomba unisamee, nitaenda wapi mama? Hapo msikilizaji ninalia mno. Naambia mama nitaenda wapi mimi? Huyu mama akaniambia, hivi unanielewa ninavyokuambia? Hebu naomba utoke kwangu ama unielewe. Nikasema sasa kidogo nataka kuongea hivyo. Akasema wewe toka, toka nje, toka. Nikabaki nalia. Mama Naala akaenda kuchukua nguo zangu kwenye kabati, akawa anatoa sasa. Akiwa anatoa nguo, si simu ikaanguka. Ile simu ambayo sasa nikanipatia nani? Nollan. Mama Naala akasema, lo, mtoto mpaka una simu kubwa ya bei kiasi hiki, alafu unamsingizia mume wangu anakubaka. Kwa hiyo una bwana na ameshakupatia hadi na simu. Eh? Nikasema hapana mama, naomba nikuelezee juu ya hiyo simu. Mama akasema unielezee nini, malaya tu mkubwa wewe. Sasa ndo unaondoka na hii simu sikupi. Kumbe una mabwana eh? Una mabwana yani wa kukuhonga mpaka simu za mamilioni. Eh? Sasa nisikuone kwangu. Nyie. Nikabaki nalia tu msikilizaji. Basi mama akaendelea kunitolea nguo zangu, akatoa zote, akachukua mfuko wa shangazi kaja, akanitilia manguo yangu, kisha sasa ndo akatoka na ile fuko nje sasa. Na baada ya muda akarudi ndani, akaniambia oya, haya naomba uvae na ni au nikutoe uchi tu huko nje watu wakujue kuwa wewe ni malaya sana. Nikasema hapana mama. Akaniambia naomba no, haya va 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 ondoke. Basi mimi nikanyanyuka nikavaa dera. Basi mama Naala akaniambia ongoza njia, ongoza njia, toka ndani kwangu, toka. Mimi nikaa namuomba tu msamaha. Mama Naala akaniambia wewe sitaki unafiki mimi. Wewe. Basi akanisukuma mpaka nje. Yaani nataka ile kumuelezea ni hataki, ananisukuma tu. Mimi nikaa nalia mno. Basi akanitoa mpaka nje ya gate kabisa. Hapo sasa nikakuta sasa na ile lifuko la nguo kashanitupia. Akanambia sasa kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Mimi na wewe sio ndugu. Nishakuleta mjini, endelea kufanya malaya wako. Utafanikiwa, sawa eh? Wewe unajiona mzuri sana. Na unajiona mzuri sana na hicho kishepu chako kama kisufuria. Unaletea dharau mimi malaya wewe. Yaani wanaume wanavyokusimamisha ndio unajiona wewe ni mzuri sana, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe, unajiona ni mzuri sana mpaka unataka kunichukulia mume wangu. Sasa nisikuone hapa malaya mkubwa wewe. Nyie. Msikilizaji, acheni kabisa. Nilibaki nimesimama pale nje, sielewi hata nafanyaje. Hapo mama Naala akabamiza mlango wake, akafunga kabisa mlango wake. Basi mimi nikatulia pale nje, hata sielewi nafanyaje sasa. Hapo nalia mno. Nikakumbuka najua namba ya simu ya Lydia kwamba ipo kichwani. Maana ilikuwa tukiwa dukani ananiagiza sana nikamtumie pesa. Kwa hiyo ile namba yake ya simu mpaka nikaikariri. Basi haraka sana nikaelekea kwa wakala wa karibu na pale. Nilipofika nikamsimulia yule wakala. Alikuwa ni mkaka tu, ananijua japo nilikuwa nikija hapa hatukuwa na maongezi kabisa zaidi tu ya salamu. Ila miamala mingi ya mama Naala akinituma nilikuwa nafanya hapa. Basi nikamsalimia yule kaka wakala, naye akaitikia kwa kuniangalia, maana sikuwa naeleweka kabisa. Nikamwambia samahani kaka, naomba niazime simu, kuna mtu hapa nataka kuzungumza naye. Yule kaka wala hata hakuwa na shida. Akaniambia sawa, hakuna shida, ila ni kwema. Nikasema ndio ni kwema, wala tu sio hata na wasiwasi. Basi yule kaka akatoa kisimu kidogo akanipatia. Mimi sasa nikasogea kwa pembeni kidogo, kisha haraka nikaweka namba za Lydia, kisha nikampigia. Na haikuchukua muda, simu ikapokelewa. Nikasema Loda Lydia, ni mimi Nase. Lydia akasema he, niambie shoga yangu, mbona usiku usiku jamani? Nikasema ni da, naomba nije kulala kwako, mama kanifukuza. Lydia akasema he, ni kwa nini akufukuza jamani? Nikasema nijua lile tu swala tuliloongea juu ya baba, wewe nielekeze tu kwako, kisha mimi nitakuja kuelezea ilivyotokea. Basi Lydia akasema sasa mbona mimi leo na mgeni? Mimi bwana wangu leo yupo. Kikweli mimi siwezi kukuruhusu wewe uje. Wewe angalia tu sehemu hata nyingine nyingine tu ya kujihifadhi, kisha mimi nipigie simu kesho, utakuja kulala kwangu, umesikia? Nikasema lakini Lydia, leo mimi sina sehemu ya kulala kabisa. Lydia akaniambia sasa mimi nifanyeje sasa? Kwa hiyo unataka tulale chumba kimoja na bwana wangu? Hebu jiongeze bwana, ai, nitafute kesho bwana, kisha tutajua tunafanyaje. Basi akanikatia simu. Nyie, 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 nyie.
Nilichanganyikiwa, maana sina hata mia. Hapo nilipo nipo empty, na msaada wangu wa pekee niliokuwa na utegemea ni Dalidia, naye ananiambia eti kwamba eti ana bwana wake. Sasa saa 4 usiku huu ni mimi naenda wapi? Mungu wangu. Hapo sasa ndo nilijua hii dunia. Yaani sielewi kabisa mimi kwa huu usiku naenda wapi. Na Dalidia wala hata kunisikiliza sana. Alinikatia simu na kunieleza kuwa nimtafute kesho ndo tutazungumza. Na wakati mimi nilikuwa nategemea yeye ndo atanipa msaada kwa asilimia zote, maana alinishauri mengi, ila wapi, hata kujali. Basi nikaona hapa kazi ninayo. Na taratibu sana nikasogea kwa yule kaka wakala, nikamrudisha simu yake. Kisha nikasema asante kaka. Yule kaka kaniambia sawa, usikonde na karibu sana. Nikasema asante. Hapo sasa nikabeba begi langu na taratibu nikaanza kutembea kwenda hata nisipopajua. Nilitembea kama dakika 50 hivi. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi naenda wapi. Nilitembea pasipo hata ni kuelewa. Nyie acheni tu. Basi nizidi kutokomea na kutokomea. Nikaja kujikuta sasa nimekuja kutokea sehemu moja hivi inaitwa Magomeni. Kwa hiyo muda ilikuwa ni usiku wa saa 5. Hapo sasa nikiwa natembea hivyo, nilikuwa napita lami kwa lami. Yaani nilikuwa natembea pembeni ya barabara kubwa. Basi nilipofika Magomeni, nikasema hebu sasa ngoja niingie mtaani. Hapo nikaacha barabara kubwa sasa, nikaingia mtaani. I say, nako nizurura kama dakika 40 hivi ndio kumeshaanza kutulia. Maana sasa usiku ulikuwa unazidi kuingia. Basi nikiwa naendelea kuzurura tu, nikaona boma la nyumba ambayo haijaisha. Nikaona aha, mbona na uwezo wa kuingia humu na kujistiri kwa leo tu. Kisha kesho nampigia simu Dalidia, anaweza kunisaidia kama alivyoniambia tuwasiliane asubuhi. Basi haraka mie nikaingia mle ndani. Asili jengo lilikuwa ni kubwa, ila lilikuwa linaonesha lilitelekezwa tu miaka mingi bila kujengwa. Maana mpaka lilikuwa sasa lishaanza kuisha, na mpaka sasa watu walikuwa wanatupia takataka tu. Yaani kulijaa takataka na kulikuwa kuna harufu mbaya mno. Lakini mimi nijikaza, nikajiambia kwamba kwa leo ni lazima nilale hapa, maana sina sehemu ya kulala na nitalala wapi usiku kama huo. Basi mimi nitafuta chumba ambacho kidogo hakikuwa na takataka nyingi. Nikatandika pale kitenge changu chini, kisha nikajilaza. Hapo sasa nilitumia mfuko wangu kama nguo, maana niliegemeza kichwa. I say, unajua maisha ya msikilizaji acheni tu. Nikiwa pale moyo wangu uliniuma sana. Niliona kabisa Mama Nala hajanifanyia sawa. Yaani ni hakutaka kunisikiliza mimi hata kidogo. Na moja kwa moja yeye nikaamua kumwamini mume wake, na sio siri. Moyo wangu uliumia sana sana. Nikajikuta mpaka nalia. Kikweli nilikaa pale nikiwa nalia sana. Hata usingizi mimi sikuwa nao. Yaani kwanza ni mpaka naogopa kulala nje mwenyewe. We, sio swala dogo jamani. Nyie. Basi nilijikaza mpaka asubuhi, msikilizaji huwezi amini. Yaani ile asubuhi saa 12 mimi ndo nikatoka mle. Ila mfuko wangu sasa wa nguo nikawacha mle mle. Hapo nikasa nazurura tu mitaani, nikisubiria muda uyoyome nimpigie Dalidia. Basi mpaka saa 4 asubuhi ndo mimi sasa nikamsogelea mama mmoja hivi, alikuwa na kibanda anauzauza maji ya kandoro haya nini, biskuti, pipi, yani vile vitu vidogo vidogo vile, maeneo tu ya barabarani kabisa, yani katika barabara kubwa sasa. Basi nikamwamkia yule mama na yule mama akanitikia, kisha nikasema kwamba mama, samahani, naomba unisaidie simu, nataka kuwasiliana na ndugu yangu. Basi yule mama akaniangalia, kisha akaniuliza, kwani wewe simu yako iko wapi? Nikasema mimi simu yangu imenizimikia chaji mama, na natokea mbali, naomba tu nisaidie. Huyu mama akasema sawa, nakupatia, ila uongelee hapa hapa, maana siku hizi utapeli ni mwingi sana, usije ukakimbia na kasimu kangu. Nikasema hapana mama, mimi hata siwezi. Basi huyu mama akachukua simu yake akanipa, ilikuwa ni simu ndogo tu. Mimi haraka nikaweka namba ya Dalidia, nikapiga kwa mara ya kwanza haikupokelewa, nikapiga kwa mara ya pili haikupokelewa, mara ya tatu ndo Dalidia akapokea. Basi nikamsalimia haraka, akaitikia. Nikamwambia Dalidia, naomba unisaidie mwenzako, nateseka dada, jana nimelala kwenye jumba bovu. Dalidia akasema lo, mpole, ndo maisha mdogo wangu. Ehe, kwa unataka sasa nikusaidie msaada gani? Nikasema Dalidia, naomba tu nije kukaa kwako, mimi sina pa kuishi, nitaenda wapi dada? Dalidia akasema kikweli mimi ningekusaidia, ila Madam Nala akanipigia simu jana, kaniambia nikikusaidia tu na akajua basi kazi mie sina, na mimi kazi ndio kila kitu kwangu, sasa shoga yangu mie siwezi. Najua sana kama una changamoto, ila pole sana.
Akasema Dalidi, sasa mimi Dalidi, mimi nateseka sana na msaada wangu wa pekee ni wewe. Mimi hapa mjini mimi sina ndugu kabisa. Basi naomba tunisaidie hata nauli dada nirudi nyumbani kwetu. Dada akasema, he? Kwani mimi ndio niliyekuleta mpaka unaniuliza hivyo? Mimi hata nauli ya kukupa sina. Kwanza mimi mwenyewe hata sielewi bwana. Bye bye. Pole mwaya, bye. Kisha akanikatia simu. I say, hata sijamaliza mazungumzo simu inakatwa. Nikampigia tena, hakupokea. Nilipiga tena na tena, ikawa simu inatumika muda wote. Da! Hapa sasa nikaona hapa sasa msaada mimi sina. Yaani sina kabisa. Basi nikajikuta mpaka machozi yananitoka, lakini nikajikaza. Nikafuta machozi, kisha nikasogea kwa yule mama, kisha nikamrudishia simu yake. Nikamwambia asante mama. Yule mama akanambia sawa, karibu sana. Basi mimi taratibu nikaanza kurudi hasa lilipo lile jumba bovu ambapo nimeacha sasa mfuko wangu. Na nilipofika nikaingia mle ndani. Yaani taka ni zinanuka, takataka zinanuka vibaya mno. Ila mimi sikuwa na jinsi. Nikakasa karibu na mfuko wangu. I say, nijikuta nalia mno. Yaani nilikuwa nalia sitoi ile sauti, maana majirani wa pale wangenisikia. Ila nilikuwa nalia, moyo ulikuwa unaniuma mno. Nililia sana jamani. Ila sasa mimi sikuwa na cha kufanya na sikuwa naelewa hata nitaingilia wapi na nitatokea wapi. Basi nilitulia pale pale mpaka kufika saa 9 mchana, njaa ikawa sasa inaniuma sana. Ila nijikaza, nilitulia tu mle mle ndani na mpaka usiku ukanikutia mle. Niliona ngoja jipumzishe tu, huku nikiwaza sana kesho yangu itakuwaje. Basi nikajilaza tu, maana usingizi wala hata haukuwa unakuja kutokana na nilikuwa na njaa kali. Basi nijituliza pale mpaka by saa 7 usiku. Yaani nafanya kufunga macho la usingizi hauji kabisa. Kufikia usiku wa saa 8 sasa nikiwa pale nikasikia wameingia watu mle ndani, ila hawakuwa wameingia chumba nilichopo mie, ila ilikuwa ni kama wameingia chumba cha pili yake. Niliogopa sana, maana niliposikiliza maongezi yao nilijua ni wahuni. Walikuwa wametoka kuiba sehemu na waliingia mle kugawana vile walivyoviiba. Sasa niliposikiliza kwa makini nigundua ni wapo wawili. Niliogopa sana msikilizaji. Nikawaza, je, wakiniona na usiku huu hawatanidhuru kweli mimi? Mungu wangu naomba unisaidie. Basi bwana, nilibaki nimekaa sasa natetemeka. Basi niliwasikia wanaongea sana, wakagawana gawana huko. Sasa nikiwa nimeendelea kutulia na wasikiliza tu, mmoja akaingia huku nilipo, tena akiwa kashika tochi na akanimulika. Mimi nilistuka sana na haraka nikakaa. Tena nikastuka kwa nguvu mno. Yule kijana akasema, "Ha? Oa, hivi kumbe kuna mtu humu ndani? Wewe unafanya nini wewe demu hapo wewe? Tena usiku kama huu?" Nikasema samahani, nilala kidogo. Basi yule kaka akaanza kumuita mwenzake. Huko anamwambia kwamba mwenzie kwamba, "Oa, mwanangu wewe, njoo uone mwanangu kuna nyama hapa mwanangu." I say, hapo nikazidi kuogopa. Na baada ya muda huyo mwenzake naye akaja. Ase nikazidi kuogopa maana sikuona kama hawa watu ni wema hata kidogo. Na nilikuwa nikiwaangalia wale vijana, yani sikuwa naona kabisa ni hapa eti kunusurika? Hapana. Hawakuwa na roho ya huruma kabisa ndani yao. Sasa yule mmoja aliyeitwa akasema, kuba babake mtoto mweusi alafu kakali hivi. Na nilivyo na upwiru sasa, aisee nitamtia leo. Hapo ndo nikazidi kuogopa. Yule mmoja akanisogelea kisha akaanza kunitingisha mashavu kwa vidole vyake viwili. Akaniambia, huju huju, sasa mrembo, si unatupa mwenyewe ama tutumie nguvu? Nikasema naomba msinifanyie ubaya jamani, naomba sana. Mimi nitaondoka tu, mtawaacha, naombeni msamee. Hapo sasa naongea hapo chozi linanitoka. I say, kweli bwana. Huyu kaka kaniambia, leo ni mjinga nini? Nani kakwambia sisi tumezaliwa kusamehe? Sisi kwenye maisha yetu hatujui neno msamaha lina maana gani au huwa lina maana gani. Usituzingue wewe bwana. Basi hapo yule kaka akanivaa mwilini na akaanza kunichania nguo yangu sasa. Nikaona oho, mimi sasa nina shetani wa kubakwa ama. Haya leo nabakwa na vijana wengine wawili. Hapa nikilemaa hapa nabakwa kweli kweli hapa. Nikaona hapa siwezi kukubali. Nikaanza sasa kuparangana na yule kaka sasa. Huku sasa nalia kwa sauti mno. Basi yule kaka mmoja akaja kuniziba mdomo. Aisee, sikukubali. Ila hao wenzangu sasa ni wenyewe hapo wawili, kwa hiyo wakawa sasa wanazidi nguvu. Na ikiwa sasa mimi hapo naendelea kujitetea dhidi ya huyu mkaka, kwa bahati nikashika pale kwenye makagari. Si nikawa sasa nimeshika kile kipande cha jiwe. Aisee, hapo sikuuliza tena niliki we. Kwanza liinua kile Nilishika jiwe nikainua sasa kumpiga nacho cha kichwa. Yule ambaye sasa alikuwa anaendelea kunichania nguo. Hapo sasa yule kaka aliyekuwa sasa anaendelea kuniondolea nguo akaniacha, akaanguka chini. Basi na mwenzake sasa akaniachia mimi sasa. Nikapo sasa alikuwa anataka ni kunishika ile ambako amenishika mdomo akaniachia. Na haraka sana akamsogelea mshikaji wake, akaanza kumtikisa kwa sasa anamuita, "Oi oi oi. We, hapa sasa mimi sikutaka hata kukaa. Haraka nitoka nduki." Yaani na nguo niliacha mle mle. Sikuona umuhimu wake kwa muda ule. Nilikimbia kama chizi mpaka nikafika barabara kubwa bwana. Hapo sasa ni gauni langu sasa maeneo ya kifuani nilimechanika. Maana yule mshenzi ni alikuwa ameshafanikiwa kunichania nguo yangu kwa huko juu. Basi sasa nikaanza kutembea barabarani, ila afadhali ya huku jamani, kuna mataa. Japo kupo kimya sababu ya usiku mwingi. Ila nikatembea mpaka kwenye kibanda cha yule mama. Ile siku nilimwomba simu. Basi kwa pembeni na kibanda chake ndio mimi nikajibanza hapo. Basi bwana, nijibanza pale kisha nikajiangalia huku juu yani ni kupo wazi. Mpaka yani maembe yanaonekana. So alikuwa ameshaanza kunichania nguo yangu kwa juu. Basi nikaifunga ile nguo ili kujistiri kwa huku juu, kisha nikajikuta sasa nimetulia tu pale. Kuanzia huo usiku msikilizaji, mpaka kuna kucha asubuhi, na ile naona kuna pambazuka, mwenzenu usingizi ukanipitia. Nadhani kwa sababu ya mwili kuchoka afu na pilika pilika nini, basi nijikuta nimelala pale pale kabisa. Nikaja kustushwa na tikiswa hivi. Basi haraka nikainuka. Da, alikuwa ni ule mama mwenye kibanda chake. Akaniuliza, "We binti tena? Haya, mbona umelala hapa bandani kwangu?" Nikasema, "Mama, samahani, nilikosa pa kulala ndio maana nikaona jistiri hapa." Yule mama akasema, "Ulikosa pa kujistiri? Ah, wewe ni mwizi. Ushaona hapa sasa ni nimejaza duka langu, yani kwamba unapiga raundi ya kuniibia, si ndio? Eh? Maana jana umekuja hapa, umejifanya umekuja kuomba simu, kumbe ulikuwa unanichora tu, unachora mazingira ya kuiba, si ndio?" Nikasema, "Hapana mama, wala haipo hivyo na sio kweli kabisa, mimi nijilaze tu hapa." Mama akanambia, "Aha, okay. Wapi, nadhani wewe tu hujanijua vizuri. Ngoja sasa nifungue kibanda changu niangalie kama kipo usalama." Basi haraka akafungua dukani kwake. Mimi wala hata sikukimbia, nilibaki pale pale nje, nimesimama tu namwangalia huyu mama anayesema kwamba mimi nimemuibia. Basi akaingia dukani kwake, akakagua kagua we, akajiridhisha kuwa hajaibiwa. Akatoka akanambia kwamba haya, fanya uende hapa, na ni marufuku kulala hapa, yani mwanzo na mwisho, umesikia? Kama huna sehemu ya kulala nenda kalale posta, wenzio kule wanaweka mabox chini wanalala. Naomba uwe na heshima kwenye biashara za watu, umesikia? Nikasema sawa mama, na samahani sana. Basi mimi nikaanza kuondoka, lakini hata sijui naelekea wapi msikilizaji. Yani ninatembea tu, naizurura mchana kutwa nikiwa hata sielewi usiku wangu utanikutia wapi na nitalala wapi. Mungu wangu. Nilipofika jioni, nilisogea sehemu ambapo niliona stendi, yani kituo cha kusubiri gari. Ndio mimi nilikaa pale. Nilikaa tu hapo, sielewi, yani hapo ni njaa inaniuma kinoma noma. Hii inaniuma mno. Yani mara mwisho nimekula sijui juzi mchana, hata maji mbona hata sijatia tena. Hapo nimekaa pale stendi mpaka natetemeka kwa njaa. Basi bwana, nilikaa pale mpaka saa 3 usiku. Saa 3 ilinikutia pale pale. Sasa nikiwa pale, yani nikiwa nimeegemea nguzo ya jengo la kituo, akaja mkaka mmoja vimuuni tu, akanisogelea, akaniambia, "Hey, nimeukamata au sijaukamata?" Aise, nilistuka, nilipomwangalia kwa makini, si nikakumbuka ni yule kijana wa jana ambaye nilimpiga jiwe la kichwa rafiki yake. Nikaogopa mno. Yule kaka akasema kwamba wewe dem, hivi unajiona mwamba sana, si ndio? Au sio? Sasa nataka kukuhakikishia kwamba sisi ndo makonta wa huu mji, kuanzia kule Magomeni upofanyia tukio mpaka huku Kigogo. Na kote huko hakuna aliyetujua na asiyetujua sisi. Pumbavu wewe. Hapo sasa na mimi ndo nikajua, oho, kumbe hapa nipo sehemu inaitwa Kigogo. Huyu kaka akasema kwamba leo utanijua sasa kuwa mimi ni nani na utalipia kwa tukio ambalo nimelifanya jana. We, hapo mimi sikutaka kusubiri tena. Nilitoka mbio ambazo sitaki hata kukusimulia msikilizaji. Huyu jamaa naye akaanza kunikimbiza. Japo nilikuwa na njaa, ila niliona ngoja nijitetee, maana nilikuwa na uhakika kuwa huyu mkaka ni akinipata basi ni lazima atanidhuru tu. I say, nilikimbia mno, na kila nilipokuwa nageuka huyo kaka namuona nyuma yangu ananifuata kwa spidi mno. Nikaona we, siwezi kukubali Kizembe. Nikazidi kukimbia. Hapo sasa nilikuwa nakimbia ni lami kwa lami, yani kwa pembeni tu huku. Yani jitahidi sana kumkimbia ukaka, maana nilikuwa najua kabisa yani hapa ninanusuru maisha yangu. Huyu kaka anaweza hata kuniua mimi. Sasa nikawa nataka kuvuka barabara. I say, we, sikuangalia hata kwa umakini, nikajikuta nimeingia kwenye barabara kubwa na kuna gari inakuja spidi mno. Tena ilikuwa sasa inanigongea honi kwa nguvu. I say, nilishachelewa, nikajikuta nishaingia katika barabara. Yani ni mimi mwenyewe kwanza nibaki nimesimama tu. Ile gari bwana ilifunga breki mbele, mbele ya miguu yangu. Yani mimi hapa, gari hapa. Na mimi ile sasa ile wenge lile wenge, nikajikuta nimeanguka pale chini. Yani ile gari ilikuwa inanibutua kweli kweli, na kila mtu aliona lile tukio alikuwa ameshashika kichwa. Yani walijua kabisa hapa ninakanyagwa, ila Mungu alinisaidia. I say, hata kunyanyuka siwezi. Nibaki nimekaa pale kwenye lami ninatetemeka, ila nikakumbuka nakimbizwa. Nikajikaza, ila nataka tu kuinuka sasa. Nikaona nimepewa mkono wa kunisaidia kunishika kuinuka. Ile namwangalia vizuri alionipa mkono, sikuamini alikuwa ni yule kijana Nollan. Nikaona bora huyu japo simjui kuliko yule msela. Nikampa mkono huku sasa punatetemeka, jasho lingi yani linanitoka kweli kweli. Hapo mpaka sasa wenye magari wengine wameshuka sasa, wakawa wananiambia kwamba eti wewe binti, kuwa makini utakufa. Maneno kibao. Ila Nollan hakuongea neno hata moja. Akanivuta mkono nikainuka, kisha akanipeleka mpaka kwenye gari yake. Akafungua mlango wa mbele ya gari, nikaingia, naye akapanda upande wa dereva, kisha akatoa gari. Hapo mimi nipo kama chizi ama kichaa, kwanza nipo mchafu. I say, dunia hii, dunia hii, dunia. Acheni kabisa. Hapo mimi sikuwa hata naelewa kabisa msikilizaji kwamba ni wapi ananipeleka ukaka. Sikuweza hata kumuuliza, nilibakia kimya. Sikuwa naelewa kabisa, maana sikuwa sawa kabisa kimwili mpaka kiakili. Basi Nollan ni aliendesha gari akiwa kimya kabisa, wala hata kuniuliza kitu chochote. Aliendesha gari mpaka tukaacha barabara kubwa, akaingia mtaani kabisa, kisha akatafuta sehemu akapaki. Alivyopaki sasa, hapo ndo akanitazama, akaniuliza, Nase, kwa nini yule kijana alikuwa anakukimbiza na kwa nini upo hivyo? Msikilizaji, nilishindwa hata kuongea, nilibakia kimya nikiwa nawaza ninaanza kumuelezea kuanzia wapi ili nijibu maswali yake. Asa Nollan akaniuliza tena kwa upole sana, akaniambia, Nase, una shida gani kwani? Mbona nakuona haupo kawaida? Au nikupe muda na nikurudishe nyumbani kwenu? We, hapo haraka nikatikisa kichwa kusema hapana. Nikasema hapana, sio hivyo, sio hivyo kabisa. Akanambia okay, nahisi unahitaji kupumzika, si ndio? Vipi, unaruhusu nikutafutie sehemu kapumzike? Nikasema ndio. Tena hata mimi sikujifikiria mara mbili mbili, msikilizaji. Basi Nollan akaniambia sawa. Kisha akaniuliza kwamba unaniamini lakini? Nikasema ndio, nakuamini. I say, sikuwa namwamini kabisa ukaka, maana bado hatujafahamiana vizuri, ila sikuwa na la kufanya zaidi ya kujilazimisha na kumwamini tu. Basi ukaka akaendesha gari tena na akanipeleka mpaka lodge. Akanambia shuka upumzike hapa. Nikasema sawa. Nijikuta nimemwamini tu kaka jamani. Mimi nikashuka ndani ya gari, naye akashuka, kisha akanishika mkono. Hapo sina hata viatu. Nyie, nipo mchafu hatari. Yaani mpaka nilikuwa najistukia mwenyewe yani kumpa mkono ukaka. Ila yeye alikuwa kawaida tu. Basi akanishika mkono, tukaingia mpaka ndani ya ile lodge, kisha akaniacha kwenye viti vya mapokezi, akaniambia nisubiri hapo narudi Nase, okay? Kweli mimi nilimsubiri pale, na yeye akaenda kuongea na mhudumu wa pale, na baada ya muda akarudi akiwa kashika funguo za chumba. Kisha sasa tukaingia ndani ya chumba. Chumba kilikuwa ni kizuri mno. Yaani hii lodge bwana ilikuwa inavutia mno na ilikuwa ina mazingira mazuri haswa, kuanzia ya nje na mpaka hata ndani. Baada ya kuingia ndani sasa hapo nikaanza kuogopa, maana nishakuwa muoga. Na hapa chumbani tupo wawili tu, mimi na huyo Nollan. Vipi akinigeuka na hapa akataka hata kunibaka na yeye, itakuwaje? Nikajikuta sasa nimeingia chumbani lakini nimesimama mlangoni tu. Nollan yeye alipita akakaa kwenye sofa, akanambia vipi, mbona uko mbali? Nikasema hapana, mimi nasimama tu hapa hapa. Nollan akaniangalia sana, kisha akainuka, akaja akanishika mkono, akanivuta mpaka kwenye sofa, akanambia Nase, una shida gani mama? Kwani mbona sikusomi? Nimekukuta katika mazingira ambayo hata sikuelewi kabisa. Una nini? Na mbona hutaki kurudi nyumbani?
Basi mimi nikabakia kimya, wala hata sikumjibu. Nollan akaniambia, okay, najua hutaki kuongea na mimi kwa sasa, ni sawa, basi naomba nikuache hapa afu nikupatie muda, sawa eh? Wewe oga, kisha mhudumu anakuletea chakula sio muda, kisha utapumzika. Umesikia eh? Mimi nitakuja kuona asubuhi. Si ni sawa Nase? Hapo nikasema ni sawa. Basi huyu Nollan akatoa simu ndogo tu, akaniambia shika hii simu, ina line yangu. Akipiga mtu yoyote usipokee, ila nikipiga mimi ndo upokee. Namba itatokea hapo nimesave Nollan, sawa eh? Umesikia mama? Nikasema ndio. Basi Nollan wala hata kuongea tena. Akaniambia una usiku mwema, sawa eh? Kisha akatoka ndani. Basi mimi haraka nikakimbilia kufunga mlango wangu kwanza. Yaani nishakuwa sijiamini tena, yani kila mahali naweza ni kama tu nitafanywa ushenzi. Basi bwana, hapo nishukuru sana, maana nilikuwa sehemu nzuri na safi mno. Ila nikajiuliza, hivi huyu Nollan nikalipa kweli? Nisije kuwa nimejikalisha hapa, kumbe hajalipa chumba. Oho, na mimi sina hata mia mbovu hapa, nipo mie kama mie. Basi nisije kuwa hapa najipa kichwa kwamba nimelipiwa alafu kumbe hajanilipia, ikawa shida kwangu. Oho, Mungu wangu. Basi nikiwa nimekaa tu pale hata sielewi nini la kufanya, nikasikia mlango unagongwa, nikajiuliza, yule kaka karudi tena nini? Basi nikasogelea mlango taratibu na nikafungua. Alikuwa ni mhudumu na alikuwa kashika sahani kubwa ya chakula ikiwa sasa imefunikwa, na ilikuwa imefunikwa na kitenge chenye sida hivi na maji makubwa. Basi yule dada akanisalimia nami nikamuitikia vizuri, kisha akaniambia naweza kuingia ndani kukuwekea chakula. Nikasema ndio naweza, karibu sana. Basi yule dada akaingia ndani, kisha akaweka chakula mezani, akataka kutoka. Nikamuuliza, dada samani, kwani yule kaka kalipia pesa ya mimi kulala humu? Yule dada akasema ya, ameshalipia, kuwa na amani, mpaka chakula kashalipia. Nikasema basi asante sana. Yule dada akaniambia poa, kisha akatoka zake ndani. Hapo sasa haraka nikafunua chakula. Ase, nakuta wali, kuna pilau, kuna samaki, kuna kuku wa kukaanga. Alafu sasa sio chakula kidogo, ni chakula cha kutosha. Aise, nilikimbilia bafuni kunawa mikono haraka haraka, kisha nikarudi mezani. Aise, nilikula jamani, nilikula. Yaani nilikula kama vile sitakula tena. Yaani kama ningekula mbele ya mtu, huyo mtu angehadithia, maana nilikuwa nina njaa hiyo. Yaani kile chakula ni aise, nilikifanya pia. Na kilikuwa kingi, wala hakikuwa hata chakula mtu mmoja. Niliposhiba sasa, nikapiga soda yangu, kisha nikajazia na chupa la maji nikashushia. Aise, nilishiba sana jamani. Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, kisha nikamshukuru na ule kaka Nollan, mpaka nikamwombea na dua, maana da ni yeye ndo amesababisha mimi mpaka muda huu napata uheni kidogo. Yani hata nimepata riziki ya chakula jamani. Basi hapo sasa nikaenda kuoga. Aise, nilikuwa ni mchafu mno, yani mwili ulikuwa ni mweusi kweli kweli, mpaka unanata. Basi nilioga vizuri na nilihakikisha kwamba yani nipo vizuri mno, nijitakatisha yani. Nilipomaliza kuoga nikatoka sasa, nikachukua taulo nikajifunga juu ya maziwa, kisha nikajilaza kitandani. Aise, nilikuwa nimeshiba mno, kwa hiyo yani sikuchelewa kulala kabisa. Yani nikajikuta usingizi mzito umenipitia. Na muda huo huo sasa mimi nikalala zangu. Yani hii siku sikuamini kama nimelala tena sehemu nzuri. Aise, acheni kabisa. Basi nikuja kustuka mida asubuhi kabisa by saa 2 hivi. Tena ni baada ya mlango wangu kugongwa. Nikahisi atakuwa ni Nollan. Basi nikavuta dera langu nikavaa, japo ni chafu, ila sikuwa na nguo nyingine ya kuvaa, so ilinibidi nivae hiyo hiyo tu. Basi nilipoenda kufungua mlango, ni kweli alikuwa ni Nollan. Basi nikamkaribisha na Nollan akaingia ndani, akakaa kwenye sofa, kisha mimi nikarudi kukaa pale kitandani. Basi Nollan akanambia kwamba vipi, uko okay? Nikasema ndio, nipo sawa. Nollan akanambia okay, sasa mbona jana nimekupigia simu usiku ukawa hata upokei? Nikasema samahani sana Nollan, nilipitiwa na usingizi mzito ndio maana yani naamka muda si mrefu. Akanambia okay sawa, vipi kwa sasa upo okay na tunaweza kuongea nasi? Nikasema ndio tunaweza kwa sasa. Akanambia okay. Amnase, kwa nini hutaki kurudi nyumbani? Na kwa nini nimekukuta katika yale mazingira ya jana? Kwani una shida gani wewe? Nikasema kwamba I'm Nollan, mimi pale nilipokuwa naishi sio kwetu, na wala yule mama sio mama yangu, na wala sio ndugu yangu. Nollan akasema, ah, kweli? Mimi nidhani labda ni mama yako. Nikasema hapana, wala sio mama yangu, bali ni mama tu ambaye aliamua kunisaidia na kunichukua toka nyumbani Umasaini na kunileta kwake ili nikae na kufanya kazi.
Basi Nollan akasema kwamba du, sasa nini kimetokea mpaka umekuwa hivi? Nikasema kuna pesa kule dukani zimepotea, ndo maana Nala akahisi labda mimi nimeiba, ndo akanifukuza nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa sina sehemu ya kulala wala ya kuishi, ndo nipo tu natangatanga. Msikilizaji, hapo niliona aibu kumuelezea Nollan nilichokuwa nafanywa na mume wa mama Nala. Basi hapo nilimaliza kuongea huku nalia, maana mimi ndo najua ukweli ndani ya moyo wangu, ila Nollan nilimdanganya tu. Basi Nollan akanisogelea pale kitandani, kisha akaanza kunifuta machozi akiwa kimya kabisa. Kisha akaniambia pole sana Nase, pole sana, okay? Ya, pole sana kipenzi. Nikasema nishapo Nollan. Nollan akaniambia kwamba Nase usijali, unajua duniani tupo watu aina tofauti tofauti sana. Kuna watu ni waelewa sana na kuna watu sio waelewa kabisa, ila wote sisi ni binadamu. Kwani pesa ambazo mama Nala aliyekuwa mlinzi wako kwamba anasema zimeibiwa ni shilingi ngapi? Alivyouliza hivyo nikasema ni milioni 1. Hapo msikilizaji, mimi naongopea tu, hakuna cha ukweli wowote, ni vile tu mimi sikuwa tayari kumuelezea Nollan aibu zangu. Basi Nollan akaniambia kwamba okay, naweza kukulipia hiyo pesa, utarudi nyumbani lakini, si ndio? Au naweza kwenda kuongea na mama Nala na akakusamehe kabisa ili wewe urudi nyumbani. Nifanye kipi kati ya hayo yote? Akasema hapana, mimi sitaki chochote kati ya hivyo. Hapo sasa msikilizaji, nikampigia mpaka magoti Nollan. Nikamwambia Nollan, mimi sikujui na hata wewe pia hunijui, ila mimi na wewe tumefahamiana tu hivi karibuni. So mimi siwezi kukaa tena da. Naomba tu nisaidie nauli tu nirudi nyumbani kwetu. Kikweli nimeshaona maisha ya Dasta yaweza, na nitamani sana nirudi tu nyumbani. Nahitaji tu kwenda kuomba msamaha kwa wazazi. Asa Nollan akaniambia kwamba Nase, hebu naomba usinyamaze na tuongee, umesikia? Mimi nahitaji kusaidia. Hebu achana kwanza na mawazo ya kurudi kwenu, umesikia? Mimi nataka tuelewane mimi na wewe tu. Ubaki hapa da, umesikia eh? Afu Nase, mimi nakupenda sana. Asa nawezaje mimi nikakuruhusu uondoke tu, na najua kabisa ukiondoka kurudi huko kwenu ni kama nitakupoteza tu mama. Nyie, huyu kaka nikang'ang'ania ni ananipenda, acheni tu. Basi bwana, nikasema kwamba kivipi sasa? Nollan akasema kwamba Nase, si nishakueleza kuwa nakupenda sana na nitabaki kueleza kila siku kuwa mimi nakupenda mama. Niko serious. Mimi nishakuja kwenu karibia mara mbili, lakini kawa hata sikuoni. Hata hii leo kukuona ni Mungu tu. Na mpaka nimekuona mama, hata siamini yani. Nase, hebu acha basi masiara. Ni tangu siku ya kwanza nimekuona pale dukani. Sielewi ni nini tu kilijengeka kati yetu. Nakupenda sana. Nimekuwa sijielewi kabisa mama. Sikufichi Nase. Nahisi nakuhitaji sana. Yani sana tu. Naomba sana mama, kuwa nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kuwa na wewe katika mahusiano mapenzi. Nase, naomba unisikize vizuri. Mimi sichukulii hiyo kama advantage ya kwa kuwa wewe labda una matatizo basi ndio nikuforce kuwa na mimi. No, sio kweli. But mimi sio mwanaume wa kuficha wala kuzunguka. Nase, mimi nakupenda. Haijalishi nimeambiwa kwangu wewe ni mdogo au mkubwa, Nase nakupenda sana mama. Naomba kuwa na wewe please. Basi bwana, jamaa alivyoniambia hivyo nikabakia kimya, hata sijui namjibu nini. Nollan akaniambia okay, sikia, usinijibu leo sawa eh? Mimi nakupatia muda Nase. Kwanza nataka ukae okay, kisha utanijibu sawa. Ila jua tu kwamba Nollan anakupenda sana, sawa mama? Basi mimi nikabakia kimya tu, hata kuitikia mimi sikuitikia. Basi Nollan akaniambia Nase, sorry kwa maneno yangu magumu niliyokueleza, na wakati najua kabisa uko sawa. It's okay Nase, naomba niende. Na wewe itabidi sasa unisubirie hapa na utulie hapa hapa, sawa eh? Nitaongeza pesa ya kukulipia hapa, au haupo comfortable napo labda nikubadilishie sehemu? Akasema hapana, ni pazuri tu. Akanambia sawa, ukiwa na shida yoyote ile nipigie mama, umesikia? Tutaongea, umesikia eh? Au una shida ya kutumia simu? Akasema hapana, sina. Msikilizaji, kikweli mimi simu kubwa ndo inanisumbua sumbua kidogo kwenye matumizi, ila simu ndogo natumia hata bila shida yoyote. Japo sasa sipendelee kuchat sana, maana kusoma ni mtihani kidogo, ila kupiga na kupokea sina hata shida hata kidogo. Basi Nollan akatoa pesa kiasi cha shilingi 20,000 akanipatia, akaniambia hii ni zawadi yako tu, yani ni ya ziada kanayo. Basi nikapokea pesa ambayo nimeambiwa ni ya ziada.
Nilikuwa nimepokea ile pesa kwa uoga. Kisha nimshukuru sana, akanambia poa. Hapo sasa Nollan akatoka. Mimi nikajirudisha tena kitandani. Nikajilaza na mdo sasa nikiwa namfikiria sana ukaka. Mbona tumekutana ghafla kisha ananiambia kanipenda ghafla, je nimkubalie au na akiniumiza je itakuwaje? Lakini bado mimi ni mdogo sana. Naogopa sana. Na pia simjui Nollan kiundani kabisa. Ni vile tu tumekuwa watu wa kukutana mara kwa mara. Na yeye ni anakazia kwamba ananipenda sana. Kikweli Nollan sio mbaya kabisa. Ni handsome haswa. Yaani ni anavutia mno. Ila nilikuwa naogopa sana. Nikaona hapana, napaswa kujipa muda juu ya Nollan. Kwanza hata nimjue basi hata kidogo jamani. Basi nilitulia pale, nikaletewa breakfast nzito jamani. Nilikula kwa kuenjoy mno. Hapo nilisafishiwa chumba changu vizuri mno. Basi baada ya kushiba nikajilaza kitandani na nikalala mno. Yaani nilipumzika haswa. Maana hizi siku mbili hizi nilikuwa napilika pilika sana. Nikaja kustuka simu yangu inaita na anayenipigia alikuwa ni Nollan. Nikakaa kwanza nikiwaza, je, huyu anataka kuniambia nini tena? Basi bwana, nikapokea ile simu. Nollan akaniambia kwamba hello mama, unaendeleaje? Nikasema nipo sawa tu. Akaniambia sawa, nakusalimia tu, ila nakuja muda si mrefu. Nikasema sawa, mimi nipo utanikuta tu. Akaniambia sawa. Basi na kweli mida ya jioni kabisa Nollan ndo alikuja sasa, na nikamkaribisha vizuri tu. Akaingia kaka wa watu akiwa kabeba mifuko kama mitatu hivi iliyojaa vitu na begi jipya. Lilikuwa hata halijawekea kitu chochote. Basi akaviweka chini vile vitu, kisha yeye sasa akakaa kitandani. Akanambia vipi, uko okay? Nikasema ndio. Akanambia okay, sasa chukua hapo mifuko, kuna vitu vyako humo. Nikasema vya kwangu mimi? Akanambia ya, ni vya kwako. Nikasema sawa. Basi nikachukua ile mifuko, nikamuuliza naruhusiwa kuangalia sasa hivi? Nollan akaniambia ya, na si wala hata sijali, wewe angalia tu. Basi kweli nikaanza kuangalia. Maskini alikuwa kanunulia nguo, yani mpaka nguo za ndani nikanunulia kaka watu, viatu na vitu vingi vidogo vidogo tu ambavyo binti yoyote anatakiwa kuwa navyo, yani magauni mazuri, madera, eti mpaka pedi. I say, nilimuona mwema sana huyu kaka. Nikaambia kwamba asante Nollan. Nollan akaambia usijali, mimi nahisi kabisa nimezaliwa kwa ajili yako. Basi alivyosema hivyo nikajikuta nimetabasamu tu. Basi naye akatabasamu. Akanambia, Nase, unajua nini? Ndio. Mimi natamani sana muda huu ningekuwa na kwangu, yani ningekuwa na nyumba nzuri na kubwa, nikaishi na wewe. But Nase, kwa sasa mimi sina nyumba bado, na alafu bado nakaa kwa wazazi, na ndio maana mpaka leo naendelea kwa kulipia lodge. But Nase, naomba ujue pia mimi bado nasoma. Mimi ni mwanafunzi wa chuo na nipo chuo cha IFM pale, na nipo mwaka wa 3, yani ndo namalizia chuo mama. Nikasema ni sawa, naongera. Akaniambia Nase, mimi sitaki hata kukuongopea, mimi bado nipo home, yani bado nakaa nyumbani. Nikasema ni sawa. Akaniambia but Nase, nimewaza sana nikupangie, lakini naona ni kama akili haitaki kubali hilo. Kuna kitu kimoja nimekufikiria sana, ila nikiwa na uhakika nalo nitakujuza kuelezea. But kwa sasa naomba uvumilie kukaa hapa kwa muda, kisha nitakutoa hapa na sawa. Akasema ndio. Nyie, huyu kaka ni ana roho nzuri, anaonyesha yani hata kwa jinsi tu anavyoongea. Oh my God. Basi Nollan akaambia sasa Nase, unajua leo ndo nipo free kabisa. Naomba fanye hivi. Nenda kaoge, then uchague nguo. Mimi nakusubiria nje, nataka kukutoa out leo. Hata tukale nje mdogo wangu, si ndio? Basi mimi nikajikuta nimecheka tu. Akaniambia ya, wewe ni mdogo wangu tena wa mwisho huko. Yaani yani mwili tu ndio ambao umekubeba na urefu wako tu. Nikasema sawa kakaangu. Basi naye akafurahi sana. Kisha akanyanyuka na akatoka ndani. Basi sielewi kwa nini tu nilimwamini Nollan jamani. Nikajihisi huru kabisa kwake. Basi Nikaenda kuoga na nilipotoka nikavaa vizuri. Na mimi ni mtu ambaye nina damu na nguo. Oya, yani nikivaa kitu nini napendeza? Napendeza mno. Yani napendeza haswa. Ya, hata kama ni cha kawaida ila nitapendeza mno. Basi hapo nivaa gauni refu tu, ila ni gauni ambalo lilijua kuchora shape yangu yani. Na nilivyo mrefu basi nipendeza sana yani ile mbaya. Basi bwana, nikatoka mpaka nje kabisa na kweli nilimuona Nollan akiwa akaegemea gari yake. Basi nikaenda mpaka pale, Nollan akaniangalia sana, akanambia da, mdogo wangu ni mzuri sana, yani mno, alafu umependeza sana. Basi mimi nikacheka tu, kisha nikasema asante. Basi Nollan akanishika mkono, akafungua mlango wa gari, nikapanda, kisha akaenda sasa kukaa siti ya dereva na akatoa gari. I say, sielewi hata alinipeleka wapi, ila alinipeleka sehemu nzuri sana. Yani nilipapenda mno, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi nafika pale, na kulikuwa ni kuzuri ile mbaya. Basi bwana, hapo ndo tulipata dina na chakula tulichokula alichagua Nollan. Basi alichagua chakula kizuri mno sana. Na baada ya chakula sasa tulipata muda wa kuongea mawili matatu, yani ile kufahamiana, si unajua eh? Ehe. Japo kwa muda huo sikuwa muwazi bado kwa Nollan, maana ka historia kangu nikabaya kabaya, si mnakajua eh? Hey, acheni tu. Alafu sasa mimi nilikuwa namuonea sana aibu. Kwa hiyo sikuwa ni mtu wa kuongea sana kabisa. Ila yeye nilimsoma haraka sana. Nollan ni alichangamka sana na ni mwanaume ambaye anaongea mno, mcheshi sana na anafurahisha kiukweli. Alafu pia ni mwazi sana. Yaani Nollan sio mtu wa kuficha mambo yake kabisa, maana alianza kunielezea mpaka na familia yake kuwa yeye ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu. Wa kwanza ni kaka yake Jadi, wa pili ni yeye na watatu ni dada yake Recho. Akaanza kunielezea pia kuwa Recho na yeye ni wamepishana miaka michache. Hivyo huyo Recho yupo chuoni hapo hapo anasoma yeye, yani yeye yuko hapo FM mwaka wa pili ila. Yani kama kampita mwaka mmoja hivi. Lakini pia Nollan akaniambia kwamba yeye kwao anaishi na mama tu na wala hawana baba. Maana baba wao alishafariki mapema sana kipindi wapo wadogo sana. Basi anaelezea mambo yake mengi tu mno. Yaani alielezea kuhusu mama yake, kaka yake, dada yake. Mimi nikabakia kimya tu na huku nikiwa nacheka, maana kuna muda ananichekesha na kwa anacheka. Ase tulikaa sana mpaka by saa 6 hivi ndo Nollan sasa akanirudisha room sasa. Basi tulipofika sasa Nollan akanambia kwamba mama, mimi naondoka basi, ngoja nikuache. Nikasema sawa, hakuna shida. Basi we makini Nollan kwenye kuendesha gari, ufike nyumbani mapema na salama. Nollan akasema usijali mdogo wangu. Nikacheka bwana, maana huyo bwana huyo. Basi Nollan akaniacha mimi akaondoka zake. Nikabaki nimejilaza tu hapo kitandani kwa sasa na tabasamu. Basi nakumbuka alivyokuwa anaongea, alivyokuwa ananielezea juu ya familia yake, nikajikuta mpaka nacheka. Ila Nollan ni mkaka fulani hivi mwenye vituko mno. Basi nilikuwa najichekesha mwenyewe kama chizi pale kitandani mpaka usingizi ukanipitia. Kesho yake asubuhi na mapema niliamshwa na simu ya Nollan. Akanambia, hey mama, vipi umeamkaje? Uko poa? Akasema ndio niko poa kaka, sijui wewe. Akanambia niko poa kabisa. Akasema okay, basi sawa, mimi nilitaka tu kujua kama umeamka poa mdogo wangu. Akasema mimi niko poa. Akanambia basi poa. Kisha akakata simu. Basi bwana, kuanzia hapo msikilizaji, ukaribu wa mimi na Nollan ulizidi sana, ni sana. Oya, nijikuta nimemzoea sana. Nikawa sasa nimepunguza hofu juu yake na kumwazia vibaya kukaisha. Unajua kuna muda mpaka na miss tu nampigia simu wakati sina hata cha kumwambia. Hapo nishapita kama wiki moja hivi na nusu. Nipo lodge tu na Nollan ndo alikuwa analipia kila kitu. Huko nikisubiri sasa anifanyie mazingira ya kutoka pale. Na mimi sikuwa na shida na nilikuwa namwamini sana Nollan, maana niliona ni mtu mzuri sana kwangu na wala hana shida. Basi nakumbuka bwana, siku hiyo Nollan akanipigia simu, tukasalimiana na baada ya salamu akanambia, hey mama, uko wapi? Nikasema nipo chumbani nimelala tu. Akanambia okay, jiandae, naandaa kila kitu chako, leo nakuja kuchukua. Rasmi unaenda kuishi kwetu. Kwao tena? Toba. Basi bwana, mimi wala sikubishana naye kwenye simu, wala sikutaka kumuuliza kwamba huko kwenu mimi naenda kama nani.
Nikamwambia tu sawa, maana nishajua kuwa atakuja na tutaongea tu. Na mimi ni binti mwenye heshima sana. Nilikunja nguo zangu na nikaziweka vizuri katika begi kama jinsi ambavyo aliniagiza, nikatulia kwa kumsubiria yeye sasa. Basi kweli kafika mida ya mchana hivi Nollan, yani ilivyofika mida ya mchana Nollan akaja. Alipofika mimi nikamsalimia tu kwa heshima zote, tena mpaka namwamkia kabisa. Hapo sasa kuna siku anaitikia na kuna siku haitikii hiyo salamu. Sielewagi hata mudi yake. Nollan huyu bwana. Basi bwana. Kwa hiyo Nollan akaniambia kwamba sikia mama, ushajiandaa? Nikasema ndio. Akaniambia okay, sikia sasa nataka nikuelekeze kitu. Mimi nataka nikuchukue nikupeleke nyumbani, sawa? Nataka kuwa karibu na wewe. Na kwa sasa mimi mama ananizuia sana kupanga na kukaa nje. Na mimi siwezi kukuacha na sio unakaa tu lodge. Unaweza kupata vishawishi huko. Maana unakutana na watu. Na mimi nikasema sawa Nollan, lakini mamako utamueleza kuwa mimi ni nani? Yaani unanipeleka kwenu kama nani? Nollan akaniambia, hey, nisikilize. Mama yangu pale nyumbani kuna mama mmoja hivi ni mfanyakazi wetu wa ndani, anaitwa Antilina. Huyu Antilina ndo anatusaidia kazi zetu zote pale. Sasa ni ameomba atafutiwe mtu mwingine ili awe anamsaidia kazi. Na anasema home kazi zimeongezeka. Sasa mimi nimeongea na Antilina kuwa mimi nikupeleke wewe kwake. Kisha Antilina akupeleke wewe kwa mama, akutambulishe kuwa wewe ni msichana wake. Amekupata na unafaa kufanya kazi, umesikia? Kwa hiyo utabakia pale home pale kama dada wa kazi. But mimi nataka kuwa karibu na wewe zaidi. Nikaona oh, Mungu wangu, huu ni mtihani sasa. Nikawaza nikaona, hebu kwanza ngoja niulize. Nikasema kwa hiyo Nollan, nitakuwa nalala wapi? Nollan akasema pale pale home, ila kuna nyumba tu ya nje huko ndo utakuwa unalala pale. Sawa eh? Na Antelina yeye huwa halali pale kabisa na huwa anakuja na kuondoka. So wewe utapata makazi. Kula na kulala ni kwa mkweo. Na unakuwa unamsaidia saidia mkweo kazi na anakulipa juu. Basi nikajikuta mpaka nacheka kwa akili za Nollan. Nollan akaniambia ndo nimeamua hivyo na see, au nimekosea? Mimi nataka kuwa nakuona tu. Na nataka yani ukae sehemu ambayo itakuwa ni salama kabisa nase. Alafu home hautakuwa na kazi nyingi sana. Maana pale Antelina yupo ni kumsaidia tu kazi ndogo ndogo tu, kwa naomba usikatae nase. Basi alivyoongea hivyo, tena aliongea kwa huruma na kunibembeleza sana. Nikajisemea kimoyomoyo kwamba sasa hapa nakataa, naenda wapi? Ninapakwenda kwanza? Mimi napakwenda? No. Nikasema Nollan, hakuna shida, kama kwenu usalama upo basi mimi nipo tayari, nitakaa hapo na nitafanya kazi zote. Nollan akaniambia kweli mama? Nikasema ndio Nollan, wala tusijali. Basi akanikumbatia kwa nguvu na mimi nikabaki tuli, hata kumkumbatia pia nikashindwa. Basi alipomaliza kunikumbatia akaniangalia kisha akanikonyeza, ila hili likaka jamani. Nikajikuta mpaka nacheka. Akaniambia sasa tuanze tu basi, usije ugairi. Nikasema sawa. Kweli ya akanisaidia kubeba begi na moja kwa moja tukatoka mpaka parking. Tukaingia ndani ya gari na safari ya kwao ikaanza. Sasa nikamuuliza kwani wewe kwenu ni wapi? Akanambia kwetu ni Kigamboni, sehemu moja hivi inaitwa Maweni. Unapajua mama? Nikasema hapana, sipajui kabisa. Akanambia oh, basi utapajua leo. Basi mimi sasa nikatulia sana. Na ulikuwa ni mwendo wa dakika kadhaa tu, ila nilikuwa nawaza hivi huko kwao watanielewa kweli? Nisije nikapata shida napo huko. Ha? Ila sasa sikuwa na jinsi, maana hata nikisema kwamba nisiende huko, hivi mimi nitaenda wapi? So ilinilazimu tu nijikaze tu, maana sikuwa na jinsi. Basi bwana, Nollan akanipeleka mpaka sehemu fulani hivi akapaki, akaniambia tushuke hapa na tunaingia humu ndani. Nikasema sawa, ndo hapa kwenu. Msikilizaji, ile nyumba ilikuwa ni ya kawaida sana. Nollan akasema no, hapa sio kwetu, bali hapa ni kwa Antelina. Ndo nataka nikukabidhishe hapa, alafu Antelina ndo atakuleta nyumbani. Umesikia? Hey, yani nataka ionekane yani yeye ndo kakuleta nyumbani. Na yeye nimeshaongea naye kila kitu. So kuwa na amani kabisa mama, umesikia? Nikasema sawa. Basi akashuka kisha akaja kunifungulia mlango sasa.
Akanishika mkono na moja kwa moja tukaelekea katika ile nyumba. Tulivyofika, Nolan akagonga geti na akaja kufungua mama fulani hivi mtu mzima tu. Basi yule mama alivyomwona tu Nolan akacheka akasema, Nolan jamani, haya karibu baba yangu. Basi Nolan akanishika mkono tukaingia mpaka ndani kwa yule mama. Basi Nolan akamsalimia yule mama kwa heshima sana, na mimi pia nilifanya hivyo hivyo. Yule mama akatuitikia wote. Kisha Nolan akasema ya kwamba anti bwana, si nishakupanga juu ya ile issue eh? Sasa binti mwenyewe ndio huyu hapa. Anti akasema sawa. Nolan akasema ya kwamba kwanza yule anti yule akasema ya kwamba afu Nolan, huyu binti ni nani kwako na umemtolea wapi? Nolan akasema ya kwamba huyu ni mdogo wangu tu bwana anti. Yaani ni mdogo wake na mshikaji wangu, ndio nimeamua tu kumuunganisha kazi. Sasa sikutaka niende direct kwa bi mkubwa. Yule mama akacheka akasema, lo Nolan, unadanganya mpaka mimi. Nyie mtakuwa nyie ni wapenzi nyie. I say, msikilizaji, baada yule anti kusema vile niliona aibu, maana huyo mama ni alitushushu hatari. Nolan akasema kwamba no anti, haipo hivyo bwana. Wewe umuone huyu ni mdogo kwangu kabisa. Anti akasema, ila anaonekana ila ni karembo jamani. Nolan akasema sana anti, yani mtoto ananichanganya huyo, acha tu. He, silikalopoka. Anti akasema, he, mdogo wako anakuchanganya tena. I say, Nolan akacheka na anti pia akacheka. Basi mimi nikawa naona aibu. Anti akasema ya kwamba haya wewe mniambie vizuri bwana, aka kabinti ni kachumba kako si ndio? Nolan akasema anti bwana, maswali gani wewe bwana, usijiongeze anti. Anti akasema sawa, nimejiongeza. Ehe, ana miaka mingapi? Basi mimi nikataka kujibu, ila Nolan akanijibia akasema kwamba ana miaka 16 anti. Yaani akanijazia miaka. Nikajua tu hajataka nionekane mdogo. Anti akasema sawa. Anaweza kazi lakini si unamjua mama yako eh? Eti binti, wewe sio mvivu wewe. Yana hata kabla sijajibu, Nolan akadakia. Akasema we anti, kwenye swala la uvivu nase mfute ese. Huyu binti ni kiboko kwenye kazi. Ni mchapakazi sana. Mimi mwenyewe namjua vizuri anti. Hana shida kabisa. Kwanza mama mwenyewe atafurahia. Anti akasema yani Nolan unavyomuongelea sasa ni kila kitu. Si mwache aongee mwenyewe. Nolan akasema anti huyu ni mpole sana. Kuongea tu kwake yani ni shida. Ndio maana namsaidia. Basi anti akaniuliza kwanza naitwa nani vile binti? Nikasema naitwa Naserian. Yule anti akasema oh, wewe ni Masai eh? Nikasema ndio anti, mimi ni Masai. Akanambia unaonekana tu. Basi karibu sana kwangu. Nikasema asante anti. Nolan akasema ya kwamba sasa anti, mimi nataka basi nikuache sasa. Nase alitaka kuongea Nolan, ila baadaye akamwambia anti ya kwamba ngoja nikuachie sasa hapa Nase, ili baadaye ndo uje naye kwa mama. Kuhusu issue zingine ukija tutamalizana. Yule anti akasema ya kwamba haina shida Nolan, mimi nakuaminia mno wala hata usijali. Nolan akasema hakuna noma. Basi Nolan akanambia sasa Nase, mimi nakuacha hapa eh. Nakuacha kwa Auntie Lina, yeye ndo atakuja na wewe nyumbani. Si nishakueleza itakavyokuwa eh? Nikasema ndio. Akanambia he, basi hilo limepita. Basi Nolan akanyanyuka kisha akanibusu shavuni mbele ya anti. Nyie Nolan mpaka yani nikawa sasa yani najistukia na aibu jamani. Du. Basi akamwaga na anti kisha akaondoka. Shangazi akaniambia kwamba Nolan anaonekana anakupenda sana we binti. Nikasema ni kweli. Akanambia na wewe hata unampenda si ndio? Mpaka umekubali kuja kuwa dada wa kazi kwa ajili ya muwe tu karibu. Sio swala dogo. Mimi nikabaki tu kuitikia tu ndio. Maana cha kuongea msikilizaji mimi sina. Na alafu mimi sio binti mwongeaji kabisa, sio. Basi bwana, Anta akaniambia basi nisubiri hapo nijiandae kisha sasa ndo tunaelekea huko kazini. Nikasema sawa. Basi bwana, mimi nikatulia pale sebuleni kwa anti. Na kisimu changu tu kidogo ambacho kuna nimepewa na Nolan. Basi hapo Nolan ni ananitumia message zingine hata zingine hata sizielewi, zingine nazielewa, ila kujibu ndo hata siwezi.
Basi nikaa kama dakika 30 nikimsubiri Antilina. Alipomaliza kujiandaa, Antilina sasa akatoka akaniambia sasa tunaweza kwenda. Basi hapo mimi nikabeba begi langu la nguo na tukatoka. Antilina akakodi boda na ikatupeleka mpaka tulipokuwa tunaenda sasa, yani kwa kina Nollan. Na uzuri Antilina wala hata hakuwa anakaa mbali na kwa kina Nollan. Nyie huku ndo nilishangaa. Oya, kumbe Nollan ni wakishua hivi. Alafu hata mkuniambia wasikilizaji, jamani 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 jamani. Nilikuwa najua kwao kutakuwa ni kuzuri kwa jinsi tu ambavyo alikuwa ananielezea, ila sikujua ni kwa namna hii. I say, nyumba yao ni nzuri mno. Nyumba imekaa kitajiri kweli kweli. Yaani inavutia kwa kila kitu hii nyumba. Yaani hapo nipo getini tu, ila niliona uzuri wa hii nyumba. Basi anti akasogelea kengele ambayo ilikuwa pale ukutani, akabonyeza, na baada ya muda geti likafunguliwa na mkaka kavaa nguo za kijeda ndo aliyefungua geti. Basi anti akamsalimia yule kaka kwa jina la Kisino, kisha yule kaka alimchangamkia sana anti. Anti akanambia kwamba haya twende ndani. Hapo sasa ndo nimefika ndani ya fence, ni kuna zile pelvic za hatari sana chini pale yani. Kuna bustani za kutosha tena zenye kuvutia kweli kweli. Kuna upande nilikuwa naona ni kuna swimming. I say watu wanaishi nyie. Alafu sasa nikaona kwa pembeni ni kuna kajumba kazuri tu, nikajua kule ndo kwa wafanyakazi. I say nyumba ni tamu ile. Oya, oya. Basi mpaka anti aliniambia kwamba Nase, hebu acha basi kushangaa, utapazoea tu hapa, twende ndani. Nikasema sawa. Hapo parking sasa naona gari kama zote zilikuwa zimekaa tu pale, ikiwemo na ya Nollan. Hapo ndo nilijua duniani kuna watu wana pesa. Alafu sio wengine tumekuja tu kuwasindikiza jamani. Watu wana pesa chafu, sio masiara bwana. Basi anti mpaka akanishika mkono, maana aliona ni kama ninamchelewesha kwa kushangaa uzuri wa ile nyumba. Jamani. Basi tulipoingia ndani sasa, nyie ndo nilitamani kutoa macho niaweke juu ya bati ya shangae tu. Yaani sitaki hata kukuelezea msikilizaji. Yaani hapa ni kuzuri. Oya, kwa mama yule, kwa nani, kwa mama Nala hakuingia hata mara 100 hapana. Basi hapo sasa anti akaniambia kwamba kaa kwenye sofa tumsubiri madam, atakuwa yupo chumbani. Nikasema ah, sawa. Nikauliza ndo mamake na Nollan? Anti akaniambia ndio, ndo mamake na Nollan. Basi mimi nikatulia nikiwa nashangaa uzuri wa pale sebuleni. Yaani ni kumepambwa, afu kulikuwa kuna rangi za gold nini, ni kuzuri kweli kweli. Basi baada ya dakika 10 ndo nikaona sasa mama mtu mzima anakuja sasa. Alikuwa anatokea kwenye ngazi zilizokuwa sasa zinatokea juu ya gorofa ya juu. Nyie, huyu mama nilipomuona nikajua kabisa anaendana na nyumba yake. Kwanza ni mnene, yani jeupe pe, zuri kweli kweli. Yani ni mama fulani hivi la kisasa, limevaa gold tupu. Alafu sasa kapiga na pensi na t-shirt. Nikaona lo, huyu mama kijana huyu. Yani ni mzuri mno. Basi alipokuwa anasogea sasa, mimi haraka nikasimama ili kumpa heshima yake. Basi wala hata kuhangaika. Hakuhangaika hata kuniangalia. Kwanza moja kwa moja akapita kakaa kwenye sofa. Mimi wala hata sikuona shida. Nilimsalimia tena. Basi akanitikia kwa mapozi kweli kweli. Yaani anaongea kama hataki. Hata sauti yake tu sikuisikia. Niliona ni mdomo tu. Yaani naona kama mdomo yani namcheza cheza tu. Kuashiria kuwa akaitikia salamu yangu. Nikaona hapa leo leo kazi ipo. Na ndo mama yake na Nollan huyo. Ndo mama mkwe huyo. Kazi ipo. Basi bwana. Mie sasa nikatulia tuli. Huyu mama sasa ni anaongea kwa mapozi. Hivi mnajua kwa mapozi? Yaani sijawahi kuona. Oya, kwanza anaongea huku sasa anatafuna Big G. Basi anavyojua kuchezesha sasa midomo yake. Mie hoi tabani. Basi Antilina akamsalimia naye pia, basi akaitikia hivyo hivyo. Yaani kwa mapozi. We. Kasema maisha haya. Basi tu ngoja watu wengine waendelee kuenjoy maisha, sisi wengine tuendelee kusindikiza. Kwa hiyo Antilina wala hata kuonekana kupata shida, wala hata kuonekana kupata shida na huyu mama. Bila shaka alishamzoea. Antilina akamwambia madam kwamba huyu ni binti yangu anaitwa Naserian, ndiye ambaye nimemchagua aje kunisaidia kazi hapa. Huyu madam akasema oh. Kisha akaniangalia sasa. Akasema ni mtu wa wapi huyu? Na ni mwanao kivipi? Antilina akasema kwamba huyu ni Masai, ila ni binti wa rafiki yangu. Yaani nyumbani tunapokaa. Ila ni binti safi sana na ni mfanyakazi kweli kweli. Yaani hana uvivu hata kidogo. Na akianza kazi wewe mwenyewe tu madam utampenda. Basi madam akasema oh.
Haina haja ya mimi kumpenda or not. Ninachotaka mimi ni afanye kazi. Tena afanye kazi kwa juhudi. Na awe anazingatia usafi wa nyumba yangu. Hicho tu Lina. Mengine it is normal. Basi Aunty Lina alibaki ametulia tu. Akasema kwamba nakuelewa madam. Ila kuwa na amani kabisa ni utafurahia mno. Mama Nolan akasema sawa. Mambo yote ni utamwelekeza tu Lina, maana mimi sina muda wa kuzungumza na mtu kwa sasa. Aunty Lina akasema sawa. Basi Aunty Lina akanambia Nase, beba begi lako basi na unifuate. Basi mimi haraka nikabeba begi na kumfuata Lina. Akatoka mpaka nje na moja kwa moja akanipeleka kwenye ile nyumba ya nje, ile nyumba ambayo ilikuwa imegawanyika, yani ilikuwa kwanza ilikuwa imegawanyika na ilikuwa na pande tatu. Basi Aunty Lina akanipeleka katika upande mmoja, tukaingia ndani. Ilikuwa tu ni chumba na sebule pamoja na choo cha ndani. Basi Aunty Lina akanambia, sasa mwanangu, hapa ndo kutakuwa ndani kwako. Na upande huo mwingine ni wa kisino, huyo mlinzi wa getini hapo. Na ule upande mwingine ni kwa ajili yangu, ila mimi huwa silali hapa, huwa natumia tu kubadilishia nguo na kupumzika kwa muda mchache. Huwa mimi nalala kwangu. Si unaona na familia yangu kule? Kwa hiyo huwa tu nakuja na kurudi kila siku. Nikasema sawa madam, wala hakuna shida. Basi nilipapenda sana msikilizaji. Wala hata kukuwa na mambo mengi. Kwa pale sebuleni hakukuwa na kitu hata. Ila chumbani kulikuwa kuna kitanda kizuri, kulikuwa kuna kabati ambalo lilikuwa limeunganishwa na ukuta kabisa. Yaani huku kulikuwa ni designed kwa ajili ya wafanyakazi kabisa, ila ni pazuri mno na binafsi mimi nilipapenda tu. Basi anti akanambia sasa mshahara ni 100,000 kwa mwezi, upo tayari? Msikilizaji, hivi kwa shida hata wewe hiyo pesa ungekataa? Mimi hata sikuwa na shida, cha msingi nimepata sehemu ya kujistiri. Hilo mimi yani kwanza mambo ya mshahara hata mimi alinihusu. Nikamwambia anti ni sawa. Anti akatabasamu akasema mimi najua wewe hapa umemfuata Nollan tu, hayo mengine ni ya ziada. Basi mimi nikatabasamu tu. Anti akaniambia sasa badili nguo kisha nikuoneshe mazingira ya nyumba, uzoee mapema, umesikia? Nikasema sawa anti. Kweli anti akatoka akaniacha mimi. Basi mimi haraka nikavaa dera langu kisha nikatoka sasa. Basi anti akanirudisha tena nyumba kubwa na akaanza kunielekeza mazingira sasa. Kwanza tulianzia jikoni. Aise, jikoni kubwa, lina kila kitu cha kisasa mpaka raha. Aunty Lina akaniambia sasa shoga yangu, hili ndio jiko. Na mwanamke jiko, si unajua eh? Nikatabasamu kisha nikasema ndio najua anti. Anti akasema ehe, basi hili ndio jiko letu na ni kubwa tu, so unatakiwa kuelewa kazi ya kila kitu huku jikoni. Nikasema ni kweli anti. Basi bwana, kweli alinielekeza kila kitu cha jikoni na mimi sikuwa nimeelewa vyote kwa ule muda, ila Aunty Lina akaniambia vingine nitaelewa nikianza kuvitumia. Nikasema sawa. Basi tulipotoka sasa, akaanza kunielekeza vyumba na mazingira yake sasa. Akaniambia shoga yangu, kwenye kudeki unatumia mop, na madam anataka nyumba yake idekiwe vizuri sana, ila nitakuelekeza usijali. Nikasema sawa. Basi tukapita chumba cha kwanza, akaniambia hiki ndio chumba cha dada yake na Nolan, anaitwa Rachel, na kile pale ni chumba cha kaka yake na Nolan, anaitwa Jadi. Sasa Jadi ni mkorofi sana na ni mkali kali, unatakiwa umjue na umzoee, sawa? Yaani ni kama mkweo tu alivyo, yani ni kama alivyo mama yake, na Jadi ndo yupo vile vile yani. Kwa nikajikuta nimetabasamu, mama huyu anti bwana iti kama mkwe wangu. Kisha akanionyesha sasa na chumba cha Nolan sasa. Akaniambia haya, hiki ndo chumba cha mumeo sasa. Yaani ni chumba cha Nolan. Ila anti, nikasema sawa. Akaendelea kunionyesha na chumba cha boss lady, yani cha Madam Boss. Ya. Kisha sasa akaendelea kunionyesha mazingira mengi tu mle ndani. Ase, ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Akaniambia sasa tunaingia jikoni. Nikasema sawa. Kweli mimi na Aunty Lina tukaingia jikoni. Aunty akaniambia hawa watu hawali wali tu, wanakula kwa ratiba. Basi akanionyesha ratiba yao. Ui, yani kwa siku moja wanakula vyakula kama 8. Jamani, mimi nidhani mlo mmoja tu kama wali maharage basi. Wao ni vitu kibao. Mpaka nikamuuliza aunty, sasa kwa siku vyakula vyote hivi wanamaliza ama? Aunty akasema ya, wanamaliza. Huwa tunapika kwa kiasi, sio kwamba eti tunapika vingi tunavijaza, hapana. Nikasema toba, sawa aunty. Basi aunty akaanza kuandaa chakula cha usiku sasa. Akanambia kabisa kuwa yeye ndo atakuwa mpishi mkuu, alafu mimi nitakuwa namsaidia tu. Nikasema sawa. Kweli aunty akaanza kupika, mimi nikaa sasa namsaidia kuandaa vitu, na akawa ananituma mara siji nifuate mara siji kile.
Wala mimi sikuwa na shida kabisa. Tena nilionyesha utii mno. Maana mimi tangia zamani nina heshima mno. Ni binti ambaye mimi sinaga shida kabisa yani. Basi kuanzia jioni mpaka saa 1 usiku nikawa ni tumeshaandaa kila kitu mpaka juice tulitengeneza nini. Ila sasa ndoa na masharti, kila kitu unatia kwa kiasi. Anti alikuwa ananielekeza, na baada ya kumaliza kuandaa tukapumzika sasa kule jikoni. Anti akaniambia hawa chakula cha usiku huwa wanakula saa 2. So saa 1:30 tunaanza kupanga vitu mezani. Nikasema sawa anti. Akaniambia kisha sasa wewe unakuja kuwasubiri huku jikoni. Wakishamaliza tunaenda kutoa vyombo na kusafisha pale mezani, na tukishamaliza kuosha vyombo kabisa, hapo sasa ndo na sisi tunabeba vyakula. Wewe unaenda kula kwako na mimi naondoka kwangu. Ila kuamka sasa ni saa 10 kuandaa breakfast. Maana ni wanakuwa wanataka vitu vingi vingi tu. Sawa mwali wangu? Nikasema sawa auntie. Akaniambia hafla nyingine inabidi umzoee mkweo. Nikasema yani unamaanisha Manolan? Akasema ndio, Mama Nolan ni anagubu sana tu na ana hasira za karibu mno. Yaani ukikosea kazi kidogo tu anaweza akakufokea kweli kweli. Ila usipanike sawa eh? Nikasema sawa, wala usijali Auntie Lina. Basi Auntie Lina hakuacha kunipa tahadhari juu ya mama mkwe. Hata mimi nishamwona yule mama kuwa ni chuma. Mama anavyoongea tu kwa mapozi, eti sina cha kumwelekeza. Jamani, kama haendi chooni. Mama mwenyewe mnene sijui hata. Okay. Basi tukaongea pale, na baada ya maongezi sasa saa 1:30 tu kweli mimi na Auntie Lina tukaanza kupanga vitu mezani. I say meza ilichafuka na ilivyo kubwa sasa. I say kuna watu wanakula vizuri bwana. Yaani meza imejaa vyakula vya maana kweli kweli. Kila kitu hapo yani ni kizuri. Yaani tambi kidogo, roast nyama kidogo, kuku choma kidogo, ndizi roast kidogo. I say acheni nyie mpaka raha. Basi tulipomaliza kutenga, wa kwanza kuja mezani alikuwa Recho. Alipofika akamsalimia Auntie Lina. Kisha akawa sasa ananiangalia mimi kwa kunipandisha na kunishusha. Ni kasichana kazuri tu, cheupe mwenyewe, ila shepu hakuna. Basi bwana, mimi wala hata sikuwa na shida. Haraka haraka nikamsalimia shikamoo, maana nimeona ni mkubwa kwangu. Akasema he, makubwa, huwa sipendi shikamoo, say mambo. Nikasema sawa, mambo. Akasema poa. Kisha akamuuliza Auntie Lina kwamba anti, huyu wakuja ni nani tena? Mbona simjui, naona sura mpya. Nikaona hii familia kazi ipo. Huyu ndo wifi yangu, ndo ananiita mie wakuja. Leo kazi ipo. Ninayo kazi. Kazi ninayo ndugu yenu. Yu. Basi anti akasema kwamba Recho, huyu ni binti wa kazi mpya wa kunisaidia saidia kidogo, anaitwa Nase. Ni binti mpole kabisa, si hata na shida. Recho akasema anaonekana tu ndo ametoka kijijini nini? Maana ni keusi yako. Auntie Lina akasema hapana, ni wa hapa hapa tu da. Recho akasema oh, sawa, ila hafanani hata na da. Nyie, huyu dada sio kwa kunishushua huko. Mimi nikabakia kimya tu. Basi Recho akakaa mezani, kisha akavuta sahani na kuanza kujipakulia chakula. Na baada ya muda akaingia madam mwenyewe sasa, madam the boss. Kwanza alikuwa amepiga miniskirt ya maana, mapaja yote yanaonekana meupe. Nyie, huyu mama ni mama kijana, acheni tu. Basi akaja mezani, tukamkaribisha chakula vizuri, akakaa kwa kiti, kisha akavuta sahani. Yaani kwanza nimsogezea hotpot. Kwanza akawa anaona hata shida, akaniita. Hata tu kusogeza kwanza hotpot alishindwa, akaniita. Akasema we Masai, hebu njoo nisogezee. Mimi haraka sasa nikasogea na nikamsogezea kila alichotaka. Basi nikiwa pale sasa akaingia Nolan. Nolan alipofika akakuta sana namsogezea poti mama yake. Nolan akaniangalia kisha akasema kwamba mama, yani kuvuta tu poti mama hapa kwamba ni shida mama. Basi wewe mama tunafanya mazoezi mama. Basi mama yake akatabasamu kisha akasema kwamba hebu niache bwana, nahisi mikono yangu inauma. Basi Nolan akatabasamu kisha akasema Nase, hebu rudi nyuma, mimi nitamsogezea mwenyewe mama yangu. Nyie, huyu mama akasema kwamba wewe si ndio umerudi muda si mrefu. Haya, huyu Nase umemjua saa ngapi? Nolan akasema kwamba jamani mama, nilivyorudi mimi nilienda jikoni kuchukua maji. Nimemuona na Auntie Lina ndo alinitambulisha kwake. Si eti auntie?
Auntie Lina akasema ndio ni kweli. Mama yake akasema nilitaka kushangaa mbona umemjua ghafla? Nikadhani unamjua before kabla yeye kufika hapa. Nollan akasema no mama. Basi akamsogezea kila alichokitaka. Kisha sasa ndo akavuta kiti, akakaa na yeye, akawa anajipakulia chakula. Basi Nollan ni akawa ananiangalia mpaka naona aibu. Yaani ni anaweka chakula kwenye sahani ila ni yupo busy na kutazama tu sura yangu. Mpaka Auntie Lina sasa akaona, akanambia Nase, hebu nenda ukaanze kuosha vyombo vilivyopo jikoni. Nikasema sawa. Basi haraka mie nikawa naelekea jikoni. Basi ile nimetoka dining nikapishana na kaka yake na Nollan. Yaani nilivyomuona tu nilijua huyu ndo kaka wa Nollan, maana ni wamefanana, ila huyu ni mrefu zaidi. Basi nisimama na nikampisha, akapita shwa. Hakunisalimia wala nini, ni yupo gavimba kweli kweli. Basi mimi wala hata sikuendelea kukaa pale, nikaingia jikoni nikaanza kuosha vyombo. Na anti alishanielekeza kila kitu juu ya utaratibu hapa. Nikawa namalizia sasa. Auntie Lina akaingia na vyombo vya mezani ambavyo sasa vimeshatumika. Basi tukaendelea kuosha. Auntie Lina akanambia, unaona Nollan alitaka kuchoma pale? Yaani umemvuruga sana jamani. Yaani badala yeye ale anabaki kuangalia tu. Alitaka sijui mama yake astuke pale aanze kuongea. Na alivyo na mdomo kama mie. Basi mimi nikajikuta nacheka kweli kweli. Maana Auntie Lina basi tu. Basi baada ya kumaliza kuosha vyombo ndo tukapakua chakula sasa. Ndio hapo tulipakua chakula kwa ajili yetu. Kisha sasa tukatoka na Auntie Lina mpaka nje. Basi mimi nikaingia ndani kwangu na anti akaniaga kuwa sasa anaelekea kwake, ila kesho nijitahidi kuamka mapema kwa ajili ya kuanza kazi zetu. Mimi nimwambia sawa, na nilimtoa shaka kabisa, maana mie wala hata sio mvivu. Basi nikaagana na anti, na nilipofika ndani cha kwanza nilielekea bafuni, nilioga vizuri maana nimetoka kupika ni joto. Nilipomaliza kuoga nikavaa taulo langu safi, ndo nikatoka sasa. Yaani ile natoka tu nikashangaa nakutana na Nollan. Nikajilaza kitandani kwangu, yani hata pressure hana. Nikajisikia aibu, maana kasaka taulo ni kadogo mno, na mimi nilikavani nikajua kwamba sinipo mwenyewe. Nollan aliponiona akainuka sasa, ndo akazidi kuona mwili wangu. Yaani akakataulo jamani, nikalikuwa kama nifikia mapajani jamani, Mungu wangu, tena juu kabisa. Ningeinama ni kila kitu kingekuwa hadharani. Basi Nollan akanambia, hey, mbona umeganda sasa Nase? Nikasema yani hata maneno aligoma msikilizaji. Nollan akaniambia okay, it's okay, it's okay, sawa. Natoka, ngoja nikupishe uvae. Na kweli akatoka akakaa sebeni nadhani. Basi mimi haraka haraka sasa nikavaa nguo ya ndani, kisha kwa nje nikavaa dera. Nikajifunga na kanga kwa nje nini, kisha nikatulia sasa. Baada ya kama dakika 10 hivi ndo Nollan sasa akaingia tena, hata hajapiga hodi. Akaniambia, vipi ushamaliza eh? Nikasema ndio Nollan. Akaniambia okay. Sasa pakua basi chakula basi tule, mimi njaa inaniuma sana. Nikasema Nollan, si umeshakula ndani? Akaniambia wewe, mimi sijashiba. Kwani hujabeba chakula cha kutosha? Nikasema hapana, ni kingi tu. Akaniambia basi mimi nataka kula na wewe. Kweli mimi sikuwa na shida. Nikapakua chakula katika sahani, nikamnawisha mikono, maana sikubeba vijiko, na nikamkaribisha. Kwa hiyo tukaanza kula bwana. Nollan sasa akaanza kunipigisha pale stori zake, nikaa nakula huku nacheka. Jamani Nollan huyu. Basi baada ya kula sasa Nollan akaniambia Nase. Nikasema be. Akaniambia ese mzoe mama yangu ndio yupo vile, umesikia eh? Nikasema usijali Nollan, ni kawaida tu. Akaniambia no, mama yangu ni msumbufu sana. Alafu anaongea huyo. Ila sikutaka tu kuelezea before. Nilihisi utakataa kuja kuishi hapa na mimi. Nikasema usijali bwana Nollan, ila upo hapa muda huu Nollan na sio chumbani kwako. Vipi mama akijua? Nollan akasema hey, hawezi kujua. Yaani ni kashaingia chumbani kwake, so hawezi kuja chumbani kwangu hata mida kama hawezi. Akasema sawa. Akaniambia kwamba anataka kuoga Nase. Nikamwambia sawa. Basi nikafungua kabati nikampa taulo. Basi akachukua taulo kisha akaingia bafuni. Hapo nikaa nawaza, huyu bwana huyu mpaka kuja kuogea kwangu, ni analala kwangu ama inakuwaje? Maana sijamsoma bado. Basi akaoga kama dakika 7 hivi, akatoka, kisha akaja kukaa kitandani. Akanambia angalia taulo lingine basi uje kunifuta. Nitaweza kweli? Nikabaki kimya namwangalia tu. Akasema hey Nase, mimi nahitaji kuwa na wewe leo na Rasmi leo nataka tuzindue mahusiano yetu. Nakupenda sana Nase. Nikasema lakini mimi sijakujibu bado. Akaniambia kunijibu vipi Nase, wakati macho yako tu yanaonyesha hata wewe mwenyewe unanipenda pia. Nikasema bwana, naomba nipatie muda lakini nakuomba. Nolan akanivuta mkono, nikajikuta sasa nimekaa kitandani. Akanishika kiuno akanambia Nase, wakati wa nini sasa? Yaani lini utaniambia kuwa hata wewe kwamba unanipenda? Please Nase, usinifanyie hivyo mama. Hata kama wewe ni mdogo, mimi ni mkubwa ila nakupenda Nase. Alafu wewe sio mwanafunzi. Please, usinifanyie hivyo basi. Hapa anaongea sasa huko anaendelea kufanya utalii kwenye mwili wangu, tena juu ya dera. Nilibaki nimetulia tuli. Nolan akaniambia kwamba naomba leo mimi na wewe tufungue penzi letu mama, nakuomba. Nikasema Nolan, lakini mimi nahisi nahitaji muda kidogo. Nolan akaniambia, kwa nini sasa? Yaani muda wa nini? Au unahisi kwamba mimi sio sahihi kwako? Mwenzako sipo sawa mama. Mimi nikabakia tu kimya. Lakini kikweli kabisa sikuwa tayari kufanya naye mapenzi kwa muda huo. Basi bwana, akaendelea kunifanyia tu utalii kwenye mwili wangu. Alipotaka kunitoa kanga sasa, nikamzuia. Nikasema hapana Nolan, naomba nipatie muda zaidi. Nolan akaniangalia kwa huruma. Hapo naona sasa ni kabisa yani ni kama ni sura yake, yani nini ile nguo yake, yani upande wa mbele ni kama sasa hali au mambo yamekuwa tabani. Akanambia da, so nikuache mama? Nikasema ndio, naomba uniache Nolan kwa sasa. Akanambia okay, kwani hunipendi? Nikasema hapana Nolan, mimi nakupenda ila naomba nipatie muda kwanza kisha tutafanya tu. Msikilizaji, kikweli nilishakuwa nipo affected na lile tendo. Kwanza nilikuwa silipendi mno. Yaani sitaki tu. Basi Nolan akaniachia, akaniambia poa, basi mimi naenda kulala chumbani kwangu. Maana sitaweza kulala hapa na hali hii na wewe mwenyewe umeomba muda. Nikasema ni sawa. Basi Nolan akainuka kinyonge sana, akavaa nguo zake kisha akasipa zake. Mimi sasa haraka nikaenda kufunga mlango. Jamani. Basi mimi nikajilaza kitandani huku sasa namwaza sana Nolan. Of course ni kijana mzuri wa kila kitu. Kwanza ni handsome, anavaa vizuri, ana roho nzuri, ni mcheshi, yani sana tu. Na auntie anampenda sana Nolan kuliko wote waliopo mle ndani. Hata mwenyewe nilikiri kabisa kwamba nampenda sana Nolan, ila kwenye swala la mipinduko nilihitaji muda. Nilihitaji muda aisee, niliona bado sipo sawa kabisa. Basi nilitamani sana hata kumtumia message usiku huo, ila nikaacha, nikaogopa, nikahisi labda kafika tu kalala, naweza hata nikamsumbua. Kwa hiyo wala hata sikumpigia. Nilimwaza mpaka na misa nikapitiwa na usingizi. Ila kwenye simu yangu niliweka alamu ya kuniamsha saa 10 alfajiri. Yaani kabla hata alamu haijalia niliamshwa na Antilina anagonga mlango wangu. Mimi haraka nikajiinua kitandani, nikatoka nje, kweli nikamkuta Antilina. Akaniambia haya, nenda kaoge, mwili uchangamke, upande juu kule, mimi naenda kuanza kukanda ngano. Nikasema sawa. Na kweli na mimi nikaenda kuoga, kisha nikavaa vizuri na haraka nikapanda nyumba kubwa, nikakuta auntie alishaanza kukanda ngano. Na mimi nikamsaidia kuandaa vitu vingine vya kupika, kisha sasa nikaanza kufanya usafi wa ndani. Nilikuwa najitahidi mno kufanya vizuri mno. Maana auntie aliniambia kwamba Mama Nolan huwa anapenda nyumba yake isafishwe vizuri. Akiona haijatakata, yani kukurudisha ufanye tena usafi wala sio shida zake. Basi mpaka saa 12:30 nikawa nishamaliza usafi wa ndani kabisa, kasoro vyumbani. Huko Auntie Lina bwana aliniambia ni mpaka saa 2 wakiamka ndio naenda kuwafanyia usafi. Basi mimi nikafanya usafi wa sehemu zingine tu, kisha nikarudi jikoni. Nikakuta auntie anamalizia kupika. Basi mimi haraka haraka nikamsaidia kutenga, maana auntie aliniambia chai wanakunywa saa 1:30 asubuhi. So mpaka muda huo sie tukawa tumeshatenga kila kitu. Basi mimi nikaenda jikoni kwa ajili ya kuosha vyombo. Nikamwacha auntie kwa ajili ya kuwahudumia. Basi nilipoingia jikoni nikashika simu yangu, nakuta Nolan kanipigia mara mbili. Basi haraka haraka nikampigia, akanipokelea, akaniambia hey mama, vipi umamkaje? Nikasema nipo sana Nolan, vipi wewe? Akaniambia nipo fresh kabisa na see. Nakupigia hata ushiki simu yangu, ni kwa nini? Nikasema nilikuwa busy na kazi.
Afu na ni asubuhi jamani. Nollan akasema kwamba okay, cha kwanza ukiamka ni kusali, yani ukimshukuru Mungu kwa kuamka salama. Cha pili ni kunipigia mimi, tuongee kwanza, kisha ndo nafanya kazi zako, sawa? Nikasema sawa. Akaniambia okay, mke wangu nakupenda sana eh? Nikasema nakupenda pia. Kisha sando akakata simu. Yaani nidhani jana nilivyomnyima leo atakasirika, ila wala hata kunikasirikia. Basi mie haraka nikaendelea na vyombo vyangu, na mida mida anti akaleta na vile vya dining, nikaosha kwa pamoja. Basi nikiwa busy jikoni naona Nollan akanipigia, nikapokea simu, kisha nikasema ya kwamba hello. Nollan akaniambia kwamba unapajua chumbani kwangu? Nikasema ndio. Akaniambia okay, njoo nakusubiria. Ila Nollan, nikasema Nollan jamani, sio sawa, mama anaweza kuniona ikawa shida. Akasema hey, sikia, hebu acha basi uoga mama, umesikia? Mama na dada na brojadi wote wameshaondoka. Haya, wewe unawaza nini? Hebu njoo bwana unisaidie kitu. Nikasema sawa. Basi ikabidi niache vyombo, nikaenda sasa kumsikiliza. Basi nilipofika nikagonga mlango, akasema ingia. Nikasukuma kisha nikaingia. Woi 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 woi. Yeah. Huyu kaka analala bwana. Huyu kaka ni analala bwana. Oya, yani chumba ni kizuri, kipo kisafi mno. Na hapo sasa ndo hakijadekiwa, ila ni kisafi kweli kweli. Basi nikakuta Nollan amekaa kitandani kwa chini amevaa jeans, ila kwa juu kavaa singlet tu. Basi nilipofika nikamsogelea, nikamuuliza, "Hey Nollan, nikusaidie nini?" Nollan akanambia, "Njoo basi univishe shati mpenzi." Nyie, huyu kaka ana shida. Nikasema Nollan bwana, kuvisha shati tu ndo umenitoa jikoni jamani kweli? Akasema yes, mkono wangu unaniuma leo, so nisaidie. Nikajikuta ametabasamu tu, maana niliona kabisa ni muongo, huyu ni muongo. Basi nikamuuliza lipo wapi hilo shati? Akanionyesha lipo kabatini. Basi nikaenda nikafungua, nikakuta shati zipo nyingi tu zimepangwa juu ya enga na zote zishapigwa pasi. Nikamuuliza sasa hapa mimi nikupatie lipi? Akanambia chagua tu yote ambayo utakayopenda wewe. Nikasema sawa. Basi mimi naona mashati yote ni mazuri tu. Nikachukua moja, nikamwambia mimi nimelipenda ile. Akasema okay, njoo nivalishe sasa hilo. Basi mimi nikamsogelea na kweli nikaanza kumvalisha. Basi ile namfunga vifungo, akanisogeza karibu zaidi. Nikasema bwana Nollan, nini sasa? Akaniambia hey, usinifanye hivyo basi mama. Mengine hutaki sawa, basi nipe hata kisi kidogo. Nikashangaa kisi tena ndo nini? Hata sijafikiria vizuri, nikavuta chap chap. Jamaa sasa kanidaka mdomo. We, kisha kaanza kunichumu. Aise, nilitulia, yani nilitulia haswa. Sielewi ni nini kilinikuta kwa ule muda. Sikumsukuma huyu kaka wala sikujifanyia chochote. Basi Nollan alipoona nimetulia na simzuii, ndo kwanza akanivuta vizuri, akaanza kunichumu kweli kweli. Yani nahisi kabisa mate ya Nollan, ila tu ndo sijui na mimi huo sasa utamu ni kama ulinikolea ama. Alafu sasa mkaka ni ananukia. We, alifanya hicho kitendo yani mno. Aka sasa anashuka mpaka kwenye upande wa shingo. Nyie ni raha. Nikawa sasa nahangaika maana raha sasa ni kama zinanizidia. Ui toba. Basi kaka yenu akazidi. Sitakataka kunitoa gauni. We, hapo ndo nikastuka sasa, nikamzuia. Nollan akasema, "Hey, kwa nini sasa mama?" Nikasema, "Nollan bwana, si niliomba muda lakini." Nollan akaambia, "Sikia, usinifanye hivyo basi. Naam sana. Sijashika mwanamke muda mrefu sana. Hauna utoto huo nase. Naomba basi mama." Nikasema, "No, hapana, naomba tu nipatie muda." Nollan akasema, "Nase, hivi kwa nini unanitesa sana mama? Hebu niambie basi, kwa nini unifanyie hivyo? Mwanzo na hali mbaya sana mama, na nimekueleza. Angalia, yani hebu tazama hali yangu, angalia, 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 Nase, angalia." Hapo msikilizaji anaongea hivyo sasa anaondoa suruali ili mimi sasa nimtazame. Nilimshangaa sana. Huyu anataka kufanya nini? Eti anataka kuvua suruali? Si akatoa suruali bwana. Akabaki na kufuri tu. Aise, nilibaki na shangaa. Na ndani ya kufuri humo hali ilikuwa ni tabani. Nyie, sio masiara. Kwanza ni mrefu. Ui, si mnamjua wanaume warefu na huku chini eh? Ehe. Hapo hata alikuwa hata hana aibu. Ase, mwanaume akiwa na upwiru, akili huwa sijini kama hana kabisa. Akaniambia kwa huruma kwamba eti ona mama, Nase, ona nipo hivi kweli. Naomba basi mama, naomba kidogo tu, naomba kidogo tu mama. Yaani hata bao moja tu mama. Ndio nikazidi kuogopa. Huyo anaomba bao moja, bao moja awe sita. Nikajikuta nimemsukuma bwana. Nimetoka ndani hapo, Nikamwacha ananiita eti Nase, Nase, oh please Nase. Mie wala hata sikumsikiliza we. Bao moja. Nikatoka haraka chumbani kwake na nikafunga mlango. We, ogopa matapeli. Basi bwana, nikarudi jikoni kuendelea kuosha vyombo. Naona hata akili haipo. Yaani kama nilikuwa nimeweseka hivi. Nikakumbuka ukatili aliokuwa ananifanyia mume wa mama Naala. Eti mpaka nikawa natetemeka na kile alichonionyesha Nola. Oh, Mungu wangu. Unajua hapo sasa Antelina ndo aliniona, akanisogelea akaniambia kwamba wewe shida ni nini? Nikasema hapana hapana. Yaani hiyo hapana, naona machozi ni kama yananishuka kabisa. Niliogopa sana. Yaani niliogopa mno msikilizaji, mpaka nikaa natetemeka. Hapo sasa Antelina akanishika akaniambia kwamba hebu tulia, kwani imekuwaje? Mbona upo hivyo? Mbona unalia sasa? Nikasema hapana, silii. Yaani nasema msikilizaji, hapana silii, ila machozi ni yashajaa machoni. Basi Antelina akanichukua akanikalisha kwenye kiti akaniambia hebu tulia kwanza. Kwani si uliitwa na Nolan? Au mmegombana huko? Nikatikisa kichwa kuashiria hapana. Antelina akasema sasa shida nini sasa? Mbona unalia? Okay sawa basi ngoja nikamuite Nolan. Nikasema hapana hapana, usimuite usimuite. Antelina akaniambia okay basi nenda chumbani kwako ukapumzike sawa? Nikasema sawa. Basi bwana, kweli mie nikatoka mpaka nje na nikaingia ndani kwangu. Kisha nikajilaza kitandani. Aisee, nilishindwa kuelewa akili yangu, yani ni kama imekuwaje? Yaani naogopa mno yale mambo. Basi nilitulia pale kitandani nikiwaza mpaka usingizi ukanipitia pale pale. Nikajikuta sasa nimelala kabisa. Nilikuja kustuka mida ya mchana, Antelina ndo kaniletea chakula. Basi nikaamka, akaniambia vipi kwa sasa unajisikiaje? Nikasema niko poa, naendelea vizuri. Antelina akasema kwamba okay sawa basi amka. Amka ukaoge ule kisha uende kupumzika, si ndio eh? Naona bado haupo sawa. Nikasema sawa Antelina. Basi nikaamka, nikaenda kuoga, kisha nikaja kula. Nilipomaliza kula, nikaona hapa nina nguvu tu. Nikatoka sasa nikaenda kumsaidia anti kazi, maana tulikuwa tunataka kuandaa chakula cha usiku. Basi tukiwa busy na kazi, nilimkumbuka Nolan, nikaona sijui yani atakuwa amejisikiaje. Huenda atakuwa amejisikia vibaya, maana nimetoka nduki chumbani kwake na hata hajanipigia. Na aliponiita wala mimi sikusimama, nikajua kabisa hapa itakuwa Nolan, nikachukia. Basi mimi nikatulia tuli. Nikajua tu hapa ni lazima usiku, yani siji kwanza lazima atakuja tu chumbani kwangu na tutayaongea. Basi tulipomaliza kupika, tukatenga chakula mezani, lakini siku msikilizaji, chakula ni walikula watatu tu, wala hata mimi sikumuona Nolan kabisa. Nitamani kumuulizia ila namuulizia nani sasa? Basi walipomaliza kula, tukatoa vyombo, kisha tukaenda jikoni kuosha vyombo hivyo nini. Basi mimi nikamuuliza anti kwamba kwani kuna siku nyingine Nolan huwa anachelewa kurudi? Anti akasema ya, ila ni atabiriki, kwani hajakueleza juu ya kuchelewa kwake? Nikasema hapana anti, alafu simu nimeacha kule ndani kwangu, sasa sijajua kama atakuwa kanipigia. Anti Lina akasema lazima atakuwa kukupigia tu kukupatia taarifa malkia wake. Basi mimi nitabasamu tu. Basi tulipomaliza kuosha vyombo, tukabeba vyakula vyetu. Maana hata anti naye hakuwa, yani yeye mwenyewe kwanza huwa anabeba na kuondoka nacho. Basi na mimi nikabeba cha kwangu, nikaingia chumbani. Basi nilipofika cha kwanza nikashika simu. Nakuta hata hajanipigia. Basi nikajikaza shoga yenu nikampigia mimi. Na baada ya muda simu ikapokelewa. Nikasema hello? Akasema yes, niambie. Nikasema Nolan, samahani na kusumbua. Sijakuona, mbona umechelewa kurudi chuo? Nolan akasema oh, sasa unajali sana si ndio? Eti Nase, unajali sana eh? Nikasema ndio. Akaniambia nijali kwanza mimi ninapokuelekeza juu ya shida zangu na ukanisikiliza kama mwanaume wako. Akasema lakini Nolan, akasema hey, hakuna cha lakini bwana. Wewe unazingua sana Nase. Wewe umetaka nikupe muda. Okay, nimekupatia muda. Unanipigia nini sasa? Usinipigie simu bwana. Hivi mnajua kwanza unajua alinikaripia mpaka nikashindwa hata kuongea, nikabakia kimya. Basi akanikatia na simu. Nye.
Sielewi hata kwa nini niliumia. Niliumia sana kumkwaza Nollan. Maana najua aliponitoa na anayoendelea kunifanyia. Basi haraka nikajitahidi kumtumia message. Nikamwambia naomba unisamehe, wala hata kunijibu kabisa. Mimi nikatulia tuli. Yaani nijikuta na mudi mbaya sana yani. Yaani hata kile chakula hata kula sikula. Mapenzi haya. Yaani nijiona kama nimeumia sana kumkasirisha Nollan. Basi nikatulia kimya, nikajikuta naanza hadi na kulia. Yaani nililia sana. Yaani mpaka usingizi ukanipitia pale. Nilikuja kuamka ni baada ya mlango wangu sasa kugongwa. Nilikuja kuamka hapo sasa kwanza nilihisi yani kama muda umeshafika wa kuamka na huyo atakuwa ni nani? Ni Antilina. Basi ile naangalia saa, si saa 7 usiku. Mpaka nikashangaa. He? Nikaenda kufungua mlango nikiwa sasa na hofu. Ehe, alikuwa ni Nollan. We, hata yani sijamkaribisha akaingia ndani. Yaani nikavimba mpaka nimeshangaa. Basi mimi nikafunga mlango nikaingia ndani. Nakuta yupo bafuni, nikajua anaoga. Maana nilikuwa sana nasikia maji yanatiririka tu. Na baada ya muda akatoka. Nikanuna huyo, kanuna mno. Mimi hapo kwanza hata sikuwahi kumuona Nollan nikakasirika kama hivi. Yaani mpaka mwenyewe nikaa nashangaa. Nikabaki mpaka hadi kuogopa. Basi akavaa nguo yake pale, kisha akapanda kitandani. Akavuta shuka, eti akawa sana anataka kulala zake. Bila kuongea na mimi, nikamsogelea, nikamwita Nollan, akanyamaza kimya. Akasema Nollan, naomba basi tuongee kipenzi. Nollan akasema wewe niache nataka kulala. Hiyo sauti kwanza ilikuwa ni kavu na kali kweli kweli. Hata sio ya utani kama nilioizoea. Basi mimi nikatulia kimya, nikasa namwangalia tu. Sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini? Mtu mwenyewe kakasirika jamani, hataki hata kuongea. Nitafanya nini? Na huo usiku msikilizaji utakuwaje? Kulala humo? Je, binti atalegeza masharti baada ya kumuona ya kwamba toto la boss amemnunia, ameshindwa kutoa tunda? Je, mtoto wa kike atalegeza ili atoe tunda aliwe na maisha mengine yaweze kuendelea? Kamkasirisha mfadhili wake. Tukutane sehemu inayofuata kuendelea kujua mengi zaidi. Langu jina ni Lucas Lumbasi, tayarishaji Habiba Mara Moja. God bless you till we meet again. Bye bye.